Wanachukua matenda ya serikali, wanaiba, wanakula na wakubwa wakina Rostam Aziz, alafu wana mauraia ya nje, wamenunua manyumba huko nje, wanawaambia nyinyi tunzeni amani, mtunze amani ili waendelee kuila nchi yenu. Alafu we kijana unatumika, nenda Mikocheni pale uone vijana wa Kitanzania. Kijana wa Kitanzania unamkuta pale Mikocheni kwenye kiwanda analipa 2000 kwa siku. Wahindi ndio wamejaa na Waarabu hapo ndio wanarani maviwanda Mikocheni, ukienda Tazara yote hiyo. Vijana wa Kitanzania wamekuwa watumwa kwenye taifa lao, kwa sababu viongozi wote ni watu wa dili, wanakula madili. Leo unakuta kijana anauza maji Mwenge, unadhani yale ndio maisha? Wewe kijana nguvu kazi unatafuta 5,000 kwa siku, alafu ukiambiwa unasema mi bora napata riziki yangu. Mnarizika na umaskini. Kwani Watanzania mna kiu ya mafanikio? Kwa nini wewe uishi maisha, yani wewe unafurahia kuishi maisha ya shida? Unaona wenzako wanapita na magari, alafu unaona hayo ndio maisha. Yeah? Wamama leo ukipika unakuta mpaka bibi wa miaka 60 anauza mchicha. Bibi wa miaka 60 amesha retire, anatakiwa alipwe pension. Kama hakujenga nyumba anapewa affordable house anakaa. Mbona Nyerere aliviweza hivyo vitu? Wewe Katunzi, kwa nini umute mic yako? Mbona Nyerere aliviweza hivyo vitu? Kulikuwa na nyumba za National Housing. Maana yake ni nini? Kuna wananchi hawata afford kununua kupanga nyumba za bei. Kwa hiyo lazima ujenge nyumba za bei ya chini. Kwa nini wazungu hapa wana hizo nyumba? Mimi nchi niliopo, hata raia wa kawaida ukiwa kipato chako ni cha chini, una apply nyumba inaitwa affordable house za serikali, unalipa hela kidogo, unakaa hapo. Kama huna kabisa unahudumiwa, wazee wanahudumiwa. Mzee akisha retire anatakiwa apumzike. Tanzania unamkuta bibi wa miaka 60 anauza mchicha, anatafuta 5,000. Yule bibi atakufa kwa ugonjwa gani? Atapata shida kwenye mgongo, ataenda hospitali na atatakiwa alipe hela. Lakini yuko kwenye taifa lina rasilimali za kutosha, lakini watu hawajali kuhusu utu wa watu, wanajali wao kujineemesha wao na vizazi vyao. Alafu wanakuambia tumekujengea shule. Wamekujengea shule gani? Mbona watoto wao hawasomi hapo? Alafu wewe unabebwa unaenda kwenye likampeni, Mama Samia mitano tena. Umewahi kumwona mtoto wa Samia pale akisema mitano tena? Unakuta mavijana anapiga jogging, Mama Samia mitano tena. Kuna mtoto wa Mwigulu Nchemba umemkuta pale anapiga jogging. Wanasomesha watoto wao kwa sababu wako enough smart kwamba tusomeshe watoto wetu waje kutawala hizi ng'ombe za Tanzania. Wanakufanya wewe uwe maskini ili kesho wakija kwenye kampeni wakupe 5,000 uendelee kuwatumikia. Umasikini wa Tanzania umetengenezwa ili kuwafanya Watanzania kuwa manamba kila siku, kwamba ili tuwatumie, wanyime elimu, wafanye kuwa wajinga. Kwa nini Wakenya wako smart hivyo walivyo? Kwa sababu kitu cha kwanza alichofanya rais wao, wape watu elimu. Ukishawapa watu elimu wakajitambua, huwezi kuwaburuza. Hata kama hilo taifa halina opportunity, wataondoka, wataenda kutafuta opportunity sehemu nyingine. Ndio maana leo mnaona Wakenya wamejaa Katari, wamejaa Marekani, wamejaa wapi? Kwa sababu wamepewa elimu ya kujitambua. Wanaingia kwenye mitandao, wanatafuta opportunity, wanaenda nje kutafuta maisha. Sisemi kwamba ukikaa Tanzania ndio utafanikiwa. No. Ukipewa elimu umeshakuwa na uelewa wa kujitambua, utatafuta opportunity. Kama utaona Tanzania hapa sioni opportunity, ngoja nitafute opportunity Katari, ngoja nitafute opportunity Tanzania. Hata mtu kujiongeza anashindwa, kwa sababu amenyimwa elimu, amefanywa kuwa zwazwa. Unakaa hapo, unaishia hapo, umeishia form 4, umefeli, unaendesha bodaboda. Baada ya hapo utapata ajali ya bodaboda, usipokufa utakatwa mguu, maisha yameishia hapo. Alafu unadhani hayo ndio maisha? Unasema tarehe 29 mimi sitatoka. Ndugu zangu wa Tanzania, tarehe 29 ni siku ya kuamua maamuzi magumu. Ukisikilizia, ukisema kwamba oh, mimi nakaa ndani, ngoja nione watakaotoka, umeamua kusikilizia maisha yetu, na tumeamua Tanzania kuendelea kuwa chini ya utumwa wa hawa watu. Kila mtu anapiga kelele, kila kiongozi anapiga kelele kuhusu maandamano. Kwa nini wanapiga kelele kuhusu maandamano? Kwa sababu wanajua tutanyima ulaji wetu hapa. Wewe Tanzania unaisema kuna mgao wa umeme. Kwa mkuu wa mkoa umeme haukatiki. Kwa mkuu wa wilaya umeme haukatwi hiyo laini yake. Haye hakosi maji. Huyo mtu atakufikiriaje wewe? Atajuaje uko kwenye shida? Anakula, boxer anayovaa ni kodi yako, nguo anayovaa ni kodi yako, na anakuibia kwenye miradi, anakula 10% na wakurugenzi. Kwa nini asiendelee kukomalia kwamba wasitoke madarakani? Wewe unasema oh, mimi sitatoka, nikiondoka nitauawa, sijui nini. Tunaishi kwenye taifa gani? Watu wanafirwa. Na rais anakuambia kuna watu waliingia kwenye nchi tukawadhibiti.
Na tunaona is okay, tunaona is okay. Mtu anatekwa, unakuta mtu vijana wametekwa, serikali haina majibu. Ina maana nyinyi viongozi wa serikali mnakula mishahara ya bure. Wewe huwezi kutuambia wewe ni mkuu wa mimi ni kamanda wa polisi mkoa wa Dar es Salaam. Ukamanda wa polisi, ehe, watu wametekwa, tupe majibu kwa nini watu wametekwa, wametekwa na nani? Alafu unasema tuna intelijensia. Hawa ni vibaka, ni vibaka. Watu wametekwa, tueleze watu wametekwa, tumewakamata waliowateka watu. Sisi nyinyi si ndio hamuhusiki? Ni watu baki ndio wanateka watu, basi wakamateni. Watu wanatekwa, watu wanapotea, nchi iko kimya, viongozi they don't care, kwa sababu wameshajua hizi ni nguruwe tu, zikifa zizokee. Hawajali kuhusu utu wenu, hawajali kuhusu utu wa Mtanzania. Unaona future hiyo nchi miaka 10 ijayo, kuna nchi hapo miaka 60 ya uhuru, mtu anaomba urais anakuambia nakuletea maji, nakuletea taa za barabarani, unapiga makofi, unaona hayo ndio maisha. Kuna vijiji ukienda, wengine hapa tukiulizana, wakina Dazawadi, wakina nani, kuna babu zetu wamekufa hawajaona hata barabara ya lami, kwenye taifa lenye madini lenye kila kitu, hawajaona barabara ya lami. Kuna watu mpaka wanakufa hawajaona maji ya bomba, kila siku wanaenda mtoni kutafuta maji. Tunakuwa waoga, tunakuwa wajinga. Nyerere amesema hakuleta uhuru watu wawe waoga, hakuleta uhuru huo. Tukiamua wote kwa umoja wetu tukatoka tukaamua kuhesabiwa, maana inawezekana wewe utakayetoka utaamua hatima ya kuishi kwenye jamii njema ambayo unajua nikilala usiku niko free, sina kitakachonitokea. Nikitoka nje kesho nikimkosoa waziri ama rais nitakuwa salama. Leo hamkosoi na mnatekwa.
Alex, Samani, na kuachia bwana moderator.
Okay.
Mimi hapa nataka nishuke kidogo na usingizi.
Aya dadangu.
Yeah, utaendelea basi kuongoza.
Mi bado mapema hapa. We piga piga kalale kidogo, najua umepambana kutwa nzima.
Aya, asante.
Haya dada. Eh? Tutaishi maisha gani? Mtu anayesema ukweli Tanzania hatakiwi. Mtu anayesema ukweli. Kuna watu wako huku nje, mtu anaongea ukweli anaogopa kwenda Tanzania kwa sababu tu ameongea ukweli. Yaani Tanzania wanatakiwa watu wanaosema uongo ndio wanapewa heshima. Mtu anayesema uongo ndo anaheshimiwa, mtu anadanganya ndo anaheshimiwa. Kwa hiyo sisi tukiogopa, tumekubali kuwa chini ya watu wanao waovu. Tumekubali tarehe 29 ndio itaamua hatima yetu. Tumeamua kuwa chini ya serikali kandamizi ama tumeamua kutengeneza hatima ya taifa letu na kuanza upya. Na kansa ya taifa la Tanzania ni hawa jamaa wamelitawala hili taifa muda mrefu. Wamelitawala hili taifa muda mrefu, wameharibu kila kitu. Kila kijana sasa hivi anatamani kutoka nje kwenda kutafuta maisha, kwa sababu haoni. Unaamka asubuhi, umemaliza degree, huna kazi, alafu mtu anakuambia vijana jiajirini. Kwa nini nyinyi msijiajiri? Mbona mnakuja kuomba ubunge? Kwa nini nyinyi msijiajiri? Mbona mnakuja kuomba ubunge? Tena sasa hivi wameshajua kwamba hapa ndio sehemu yao ya kupatia hela, wameleta mpaka ndugu zao. Hilo ni bunge, ni guest ya wahuni. Mama mbunge, mtoto mbunge, Samia na ndugu zake, sijui nani yake, wote wabunge. Hawa watu, hilo ni bunge gani hilo? Na Watanzania anapiga makofi, yani tunadhani hao ndio maisha. Eh? Hayo sio maisha. Wenzenu wanaila nchi, wanawaambia vijana jiajirini, na nyinyi mnasema wametutukana. Mngewauliza wewe, kwa nini ukishapata ubunge miaka 5 umeshapata kiinua mgongo, kwa nini usiende kufungua biashara? Kwa sababu hawana akili hata kufungua biashara, wana akili ya kuiba. Kwa nini usifungue biashara wewe ujiajiri?
Wewe ambaye unalishwa na mwananchi, unavaa mpaka nguo ya ndani, mwananchi ndo anakulisha, unamwambia kajiajiri. Wewe Mwigulu Nchemba, kwa nini usiende kujiajiri? Umekuwa mbunge 10 sijui 20 years, couple of 20 years umekuwa mbunge, kwa nini usiende kujiajiri? Alafu anakuja anakutukana wewe ambaye unamlisha, unamvisha, kuanzia boxer, kuanzia kiatu, kuanzia singlet, kuanzia mshahara wake, kuanzia kuvaa kwake mpaka kula kwake. Anakula kwa kodi yako, lakini still anakutukana wewe kwamba wewe sijui nini, wewe kajiajiri. Vijana wa Tanzania, this time around, tukiamua kuwa wajinga, tumeamua kujiangamiza wenyewe. Tukiamua kuuziwa uoga, tumeamua kuliangamiza taifa letu wenyewe. Taifa linaisha hilo. Miaka 10 hapo mtakuwa kama Somalia. Hakuna rais anayeweza kuitawala tena hiyo nchi, kwa sababu kila rasilimali zote washenzi. Kila rais anayeingia anawaza kwamba mimi nipige niondoke, nipige niondoke. Ah, kimebaki nini? Ah, Mkapa aliuza hichi, Kikwete aliuza hichi, na mimi ngoja niuze bandari. Ah, ngoja niuze nani, nisafirishe wanyama. Haya, mkija hapo miaka 10 ijayo, kwa sababu inavyoenda, mkishindwa kulipa yale madeni, zile nchi zilizowakopesha zinashika kama ni airport yenu, wanarani warudishe hela yao. Mtakuwa mnaingia hapo kwenye nchi yenu kama watumwa. Wachina ndo wanarani. Leo vijana mnaajiriwa na Mchina. Mchina ametoka kwao China, hana hata mtaji, amekuja hapo amepata hela hapo hapo kwenu Tanzania, amefungua biashara, anakutumikisha wewe, ndio unaenda wewe ni cool, unabeba mizigo yake. Waarabu wamejaa hapo, wanafungua maviwanda, wametoka kwa Uarabuni, wanakuja hapo wanafungua maviwanda. Vijana unawakuta, nenda pale Buguruni, yani mpaka unaona huruma. Wamejipanga vijana asubuhi, wamekuja kupanga pale vibarua, eti apate tu kazi ya kwenda kufanya kibarua. Nikamuuliza mmoja, unalipwa shilingi ngapi kwa siku? Anasema brother, tunapata ya 5,000 mpaka 4,000 kwa siku. Taifa lile, korosho tulizonazo, korosho yetu ni ile korosho yenyewe OG. Walioko nje waulize. Mimi niliwahi kuja na korosho ya Tanzania nikampa mzungu. Ananiambia mbona hii korosho iko tofauti na korosho zote tunazonunua store? Nikamwambia hiyo ni korosho. Anasema hii ndio korosho sasa. Korosho huku ina vumbi, haina hata testi. Eh? Tuna nani hii? Singida hapo ungelima mafuta, vijana wote kungekuwa na maviwanda ya mafuta. Mbeya kungekuwa na maviwanda ya mpunga huko, watu wana nani mchele, tunafanya package, watu wanapeleka nje. Tungeuza asali nje, tungeuza kahawa yetu nje, tuna kahawa nzuri. Haya CCM, haya mnataka tuwape tena miaka 5. Haya mmefanya nini? Kila hata hiyo treni wanawaambia SGR tuko hapa, haifikishi miaka mingapi inakufa hiyo. Mwendo kasi wamejenga, wameshindwa kuendesha. Sasa nyinyi mnaweza nini? Kama mwendo kasi tu, usafiri abiria wapo. Wewe umeona wapi biashara inakufa na ina wateja? Ni kwa sababu kila mtu ana maslahi yake pale. Kila mtu anataka ale 10% yake. Magari hayafanyiwi service, kila kitu kinaenda shagalabaga. Yaani nchi inaenda kama geto la masela. Na Watanzania tunaona ndio maisha, kusukumana mtu na heshima yako, unasukumana asubuhi kwenye limwendo kasi, unaingia kwa kupigana. Baba umetoka nyumbani, umeacha mke na watoto, unapigania gari. Hamna ustaarabu. Na tunadhani hayo ndio maisha tuliopangiwa na Mungu. Yaani Watanzania tunarizika. Haya ndio maisha Mungu ametupangia. Umepangiwa kuishi kwenye shida. Kwa hiyo tukiogopa, tukiwa waoga, tukidhani kwamba yale ndio maisha, tumeamua kutawaliwa na hawa wahuni. Tumeamua kutawaliwa na hawa wahuni. Lakini tukiwa wajasiri, tukavaa ujasiri. Nepal wako milioni 39, waliotoka walitoka milioni walitoka 40,000 na wameikomboa nchi yao. Nepal wako milioni 39, waliotoka kuandamana 40,000 na ushe. Nchi ile pale imerudi kwenye mstari. Niambie Dar es Salaam hapo watu kama uwanja wa Benjamin Mkapa sijui unaingia watu elfu ngapi?
Na jiji bado huko mtaani kuna watu, lakini unakuta mji mzima umezizima. Dar es Salaam tu watu wakatoka hata 10,000. Vijana mko wangapi hapa? 10,000 tu. Dar es Salaam nzima ile biashara imeisha mapema asubuhi. Mnarudisha nchi kwenye mstari, mnakuwa na freedom yenu, misingi ya elimu ibadilishwe, hospitali zibadilishwe, vitu viwe sawa. Lakini tukiamua oh sijui nini, my friend, utakuja kufa kifo cha kijinga kuliko ambavyo unafikiri. Kwa sababu hiyo nchi they don't care kiongozi ya K kwamba Muhimbili sijui kuna gesi hamna gesi, sijui kuna madawa hamna madawa, kwa sababu yeye hatibiwi hapo. Yeye anaenda zake kutibiwa India, anaenda zake nje akiumwa. Wenzako wanaenda check up kila mwezi, ah, mke wangu anaenda check up, anatumia bima yako, wamekatiwa mpaka bima za kimataifa. Kwa nini msitibiwe ndani ya nchi? Lakini tukibadilisha mifumo, viongozi wote mkiumwa mtibiwe hapa, hakuna kukatiwa bima ya kwenda kutibiwa nje. Unataka kwenda nje uende kwa gharama zako. Nenda kwa gharama zako. Leo watu wanakuwa manamba. Unamkuta binti mdada amekosa ndoa, anaamua tu azae kwa sababu ngoja nizae tu mtoto wangu, nitafute mtu anipe mimba, nizae mtoto wangu, nitalea mwenyewe. Unamkuta mdada anauza vibanio. Vibanio, amevishika vibanio mkononi pale Mwenge na wakutaga wanapita ukiwa kwenye gari. Anauza vibanio, yuko na mtoto mgongoni. Yaani mtoto ni mchanga, anaanza kuyapitia mateso. Vibanio. Vijana, anafika umri anashindwa kuoa kwa sababu hamna maisha. Anakuambia sasa nikioa huyo mwanamke nitamlisha nini kaka? Nikileta mtoto watu watakula nini? Mimi mwenyewe maisha yangu hayajakaa sawa. Unakuta kijana ni nguvu kazi ya taifa, anauza anatembea mtaani anatafuta makopo. Makopo. Wakati hiyo nguvu kazi ungeitumia leo tungetengeneza maviwanda, tungetengeneza mashamba makubwa, vijana wangekuwa wanalima, tungeuza vitu nje. Leo tunaogopa, unakuta kila mtu na mimi niwaambie, wao wameshajua kwamba hawa watu wakitoka tumeisha. Ndio maana unaona sasa hivi wanatumia nguvu nyingi. Mara katoka mkuu wa wilaya, mara katoka huyu anatoa tamko, kwa sababu wanayemsikiliza ni mtu huyu mmoja, ndio Mungu wao. Mnakumbuka yale maandamano ya Chadema, Samia alivyoruhusu tu kwamba watu watoke waandamane, ukamkuta mkuu wa mkoa naye Chalamila, tunawaruhusu watu waandamane. Hata sasa hivi Samia akichange akisema jamani, basi watu waruhusiwa, na utaona kuwa wilaya wote ya watu waandamane kwa amani, hamna. Lakini sasa hivi kwa sababu Samia akasema hamna maandamano, wote unakuta wanapiga, maana ndio Mungu wao. Hilo ni taifa gani? Mtu mmoja ndo anaamua mudi ya nchi iendeje? Nchi inatakiwa iendeshwe kwa misingi. Mahakama ijitegemee, bunge lijitegemee, rais apunguziwe madaraka, awe na mipaka yake. Leo rais ndio overall wa nchi nzima, kuanzia mkuu wa wilaya, kuanzia mkuu wa mkoa, kuanzia nani, kila mtu mama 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 mama. Alafu mnasema mna nchi, alafu mnadhani hapo tutapiga hatua. My friend, mtaona dunia zikiendelea. Mtaona Dar es Salaam tu hapo mabarabara, kuna mabarabara hayaeleweki. Mtaona wenzenu wakiishi maisha mazuri, sio kwa sababu ya nini? Walichagua viongozi wenye uelewa, wanaojitambua, wenye akili. Mtu hawezi, wewe unakuwaje kiongozi huna vision? Unawaza tu uchaguzi, mi nipite. Ndio maana sasa hivi mnaona mnatekwa, rais haongei chochote kwa sababu sio wewe unayemweka madarakani. Anawekwa madarakani na nguvu yake alionayo na hela anayoitembeza na data anazopika. Wale wanufaika. Anajua nchi yoyote ambayo ina utawala mzuri ama ina uchaguzi wa kidemokrasia, rais ataheshimu wananchi kwa sababu anajua hawa ndio wananiweka madarakani. Hawa usipowasikiliza. Mlimuona Ruto, vijana walivyosema hii bill hatuhitaji, finance bill hatuhitaji nini na nini. Mbona aliingia nao Twitter akafanya nao mjadala?
Kwa sababu wanajua hawa mimi wananitoa hawa. Hawa ndio wenye nguvu. Lakini angalia Tanzania. Rais anakuambia hakutakuwa na nyunyunyu kwa sababu anajua yeye ndio overall wa kila kitu. Vijana wenzangu, tutakufa. Hakuna atakayeishi milele hapa duniani. Unaweza ukaamka, nikalala leo, kesho asubuhi nikaamka siko hai. The better tupiganie future nzuri ya taifa letu, kwa sababu kama sisi tunaishi haya tunayoyapitia leo, wazazi wetu walikosea, wazazi wetu walichemka, walishindwa kupambania taifa zuri. Leo tuko hapa tulipo, tumeshatekwa. Tumeshatekwa, vijana wameshapotea wengi. Can you imagine tungekuwa na wazazi ambao wangeona future ya taifa letu miaka nenda iliyorudi, wakapigania tukawa na taifa zuri. Leo tusingekuwa tunaongea haya, leo tulikuwa tunaongea vitu vingine tofauti. Leo vijana wengi humu mngekuwa viongozi. Vijana wengi mngekuwa viongozi. Moderator mute huyo mtu, block huyo mtu anaitwa Makavuli, sijui Makavuli. Anatuchanganya tu hapa, eleweki hata anaongea vitu gani. Leo vijana wengi mngekuwa viongozi. Leo vijana wengi mngekuwa wabunge ama mngekuwa mamea, tungekuwa na serikali za majimbo kwamba tuna viongozi ambao wanaenda kwa wananchi kuomba kura. Leo mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa ana faida gani? Nielezeni, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa ana faida gani? Yuko tu pale eti anamwakilisha rais. Unadhani huyo mtu atalinda? Kwa hiyo mfumo uliopo ni wa kikoloni ndio unaoendelezwa mpaka leo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tupambaneni. Nchi ilipofika haikuanza leo, tumekuwa wazembe. Yaani CCM haikutakiwa kuondoka madarakani kesho, ilitakiwa iondoke leo. Imeshaharibu, imesha damage nchi kila sehemu. Nchi imeoza, imeharibu culture ya nchi, imeharibu staarabu, imeharibu Watanzania kuishi kwa kupendana. Leo Watanzania tunauana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya pesa. Leo unamchoma Mtanzania mwenzako kwa sababu ya utu umepotea. Leo tunagawa kwa sababu ya udini. Leo tunagawa kwa sababu ya madhehebu yetu. Na ndio hiyo njia wanaitumia kwamba wagawe ili uendelee kuwatawala vizuri. Leo mtaambiwa, Waislamu wataambiwa, wanampiga vita kwa sababu ni Muislamu. No. Sisi hatumpigi Samia vita kwa sababu ni Muislamu, tunapinga vitu anavyovifanya. Unaliharibu taifa, umeshindwa kusimama kama mkuu wa nchi. Nchi inaingia shimoni. Of course, Magufuli mimi nilikuwa napenda vitu anavyovifanya, barabara sijui nini, lakini mimi niliwaambia watu Magufuli anajenga kitu kibaya sana kwenye hili taifa, udikteta. Mlifikiri kama Samia ameishi hivyo, ulifikiri anayekuja atakuwaje? Kwa sababu Samia ameyaona kwa Magufuli kwamba Magufuli naye alikuwa anafanya maendeleo. Magufuli alijua kucheza na akili za Watanzania, awape huduma nzuri, waende mahospitalini wapewe huduma, viongozi wawanyenyekee wananchi, alafu mimi niendelee kupambana hapa. Nchi yoyote, ndio maana huwezi kumsikia Trump akikaa akizungumzia rasilimali zilizoko Marekani. Msifikiri kwamba Marekani hamna madini. Marekani kuna madini, wana mpaka dhahabu. Nenda Ohio hapo, wanachimba dhahabu Marekani. Msifikiri hawana mafuta, wanayo Alaska. Lakini hutamsikia rais wa nchi akiongea habari ya mafuta. Nyerere alijua hayo, ndio maana hakuyafanya. Nyerere alisema kwanza watu wawe na elimu, watu wajitambue. Ndio mataifa yaliyoendelea yanafanya hivyo. Mataifa yote yaliyoendelea yanafanya hivyo. Wape watu uelewa, wakishajitambua watajua kupigania rasilimali zao, watajua kusimamia nchi yao inatakiwa iendeje. Hawatasaini mikataba mibovu.
Leo kwa nini tunasaini mikataba? Yaani sisi viongozi wa Tanzania wamewekeza kwenye vitu kwa sababu wameshajua Watanzania ni ng'ombe tu hizi. Waambie tu tunakujengea barabara. No, sisi hatuhitaji barabara. Barabara haina thamani kama utu wa mtu. Mpe mtu utu, mpe mtu elimu ajitambue aweze kujisimamia. Leo tungekuwa tuna elimu, tungekuwa tuko vizuri kielimu na nini, na ndicho Nyerere alichokuwa nakitaka, kwamba madini yasichimbwe, Watanzania wasome, wawe na uelewa, waweze kusimamia rasilimali zao. Sasa sisi sasa hivi wananyima watu elimu, wanawafanya watu hawa ngoja wakose elimu, hawa watu wapeleke tu tunavyotaka. Wafeli form 4 waishie hapo, tuyatumie kwenye kampeni zetu, tunavalisha t-shirt yanafanya jogging. Umemwona mtoto wa kiongozi gani pale akiwa kwenye kampeni yuko kwenye jua? Yaani wewe ufikiri kwamba mtu anayekuja mimi kuniomba kura ananianika kwenye jua, yeye yuko kwenye kivuli, akitoka anaingia kwenye gari lina kiyoyozi, yuko na walinzi. Haya ndio maisha Mungu umenipangia. Yaani wewe unahitaji mimi ndio nikusaidie wewe uwe hapo, alafu mimi unanitreat kama mnyama tu. Wananchi unakuta pale, anachomwa na jua, watu wamechomwa na jua, wamechomwa na jua. Yaani unawaza hivi hawa watu wana akili kweli? Yaani wewe mtu anakuja kukuomba kura, anakuomba dhamana wewe. Alafu yeye ndo anayekuomba wewe, yeye anaishi pale juu kama mfalme. Yuko kwenye kiyoyozi, feni linampepea, akitoka hapo anaingia kwenye gari lina AC. Wewe unatoka hapo unatembea kwa mguu ama umebebwa kwenye milori kama umebebwa, kama limebebwa ling'ombe. Na unadhani hao ndio maisha? Haya, kama nyinyi wazazi wetu wanapitia, watoto wetu watakao kuja watafanywaje? Moderator, mute huyo mtu anaitwa Makavuli, sio extra. Mute hiyo ng'ombe ya CCM. Anaongea ana comment ujinga ujinga hapo. Poteza huyo. Hao ndio mijitu hiyo ya CCM iliyoitengeneza. Yaani wewe kupigania haki yako unamfikiria mtu mwingine, unaacha kujifikiria wewe. Halafu mtu tukitoka sijui nini. Tuacheni ujinga vijana wa Kitanzania. Uoga ni dhambi. Hamna mtu atakayeenda mbinguni kwa sababu yetu umekuwa muoga. Unakuwa muoga, unaogopa. Wakati unapanda libodaboda hapo utapata liajali, utapelekwa Muhimbili pale, mguu hata sio wa kukatwa, nesi atasema kata mguu huyo. Alafu baadaye ndio mnakujaga kwenye mamikutano, kwenye vyombo vya habari, naomba Watanzania wanisaidie, nilipata matatizo. Sisi tuna akili gani sisi? Jamani, watu wapande, watu wapande, mpige nyundo. Makamanda mpande, mpande, tukiwashe, tukiwashe. Kwa hiyo ndugu zangu, tusiogope. Tarehe 29 sasa hivi watatoa vitisho vingi, watatoka wengi sana. Watatoka wengi sana kuongea. Hawa watu ni waovu, wanalinda wizi wao waliotuibia. Wamekuja wanalinda wizi wao waliotuibia. Leo angalia vitu vinavyopostiwa na Mange. Mtu kama Abduli amepaki magari yote yale nje, yote magari kama yadi ya magari. Ndio unajua hii nchi ina hela nyingi za haramu. Angalieni nyinyi mna watu hata mnaowajua hapo Tanzania. Kuna watu wanafanya kazi bandarini, kuna watu wanafanya kazi TRA. Kuna watu ameajiriwa tu TRA hana hata muda mrefu. Ndani ya mwaka mmoja ana nyumba 3 4. Kila siku akirudi ana milioni 2, ana 500,000, ana 600,000 kabeba. Bandarini watu wanarudi nyumbani mpaka na milioni 5 kwa siku. Alafu unamkuta kijana anakuwa, yule jamaa mwanangu anafanya kazi bandarini, akirudi ki mwanangu, jamaa anarudi na hela yule. Jamaa unamkuta mzee ana milioni 5, ni mshikaji wangu. Unadhani hayo ni maisha? Hujui kwamba hizi ni hela zetu tunaibiwa. Mimi naendelea kuwa chini na kuwa mtumwa kwa huyu jamaa. Hawa jamaa ndio wanapiga, mifumo ni mibovu.
Mifumo yote imechakaa. Nchi imeoza, mifumo yote imechakaa. Kila mtu anaweza kuiba. Sasa kama mtu anaajiriwa TRA ndani ya mwaka mmoja ana nyumba 3 4. Wizi. Watu wanaibia nchi. Kila mtu bongo pale anakula. Yaani nchi ile ni shamba la bibi, kila mtu anavuna anachovuna. Afu Watanzania wanaendelea kuwa maskini. Can imagine kama mtumishi tu wa kawaida pale ana hela hizo. Unakuta tu kijana mdogo kaajiriwa TRA tayari ashajenga majumba, kila siku anarudi na mahela, kanunua gari hili, kesho ana gari hili, kapangia kimada wake apartment, ana mke, ana vimada hata viwili kavipangia apartment. Mnafikiri hizo hela zinazopotea kwenye nchi ni kiasi gani? Mnaishi kwenye taifa ambalo ukitaka eti huduma sehemu fulani ufahamiane na mtu. Oya, unamjua mtu sehemu fulani, natafuta connection na issue yangu. Nchi inatakiwa iwe na misingi. Ndio maana hapa nchi zilizoendelea huwezi kukuta request moderator atakupandisha. Huwezi kukuta nchi zilizoendelea watu wana issue za dili. Huku kila kitu kimenyoka. Hapa ukisikia utakula kwa jasho, utakula kwa jasho kweli. Utafanya kazi, utalipwa kutokana na kile ulichofanya. Utafanya biashara, utalipwa mshahara. Utalipa kodi. Hukuingiza faida, utaandika, serikali itakureturn. Tanzania wananchi mnalipa tax, hata mpewi return tax. Nchi zilizoendelea unavyokatwa tax kwenye mshahara wako na kila kitu, mwisho wa mwaka una file tax. Serikali inakurudishia asilimia kadhaa ya hela uliokuwa unakatwa. Hilo jimbo uliopo kama lina madini ama lina mafuta, kuna percentage mnapewa wakazi wote wa hilo eneo. Tanzania wafanyabiashara wakubwa wote wanakula na wakubwa. Ndio maana mliwaona kwenye ile kuchangia kampeni zao wamejaa pale, kwa sababu wanajua kwamba tukienda hapa tuna, na wanafaa kupigiwa simu, njoo usapoti, tunataka milioni, kwa sababu wanasaidiwa kupitisha mizigo yao bure. Wanapiga dili na wakubwa, wanakwepa kodi, wanakwepa kodi. Alafu mnasema Tanzania kuna wafanyabiashara. Tanzania kuna watu kuna wahuni. Watu wanaibia nchi, watu wanapiga madili pale. Unamkuta miezi mingapi tayari ana hela, ana mabiashara, amefungua hivi, kumbe anakwepa kodi. Sasa hiyo nchi itaendeleaje? Kwamba mimi nikifahamiana na waziri fulani najua namna ya kumanuva issue za kodi. Mimi nikijuana na fulani vitu vyangu pale bandarini vitapita kimagumashi. Hamtapata madawa hospitali, hamtapata maji, hamtaishi maisha, hamtajengewa shule nzuri, watoto wenu hawatasoma shule nzuri, kwa sababu watatumia hiyo akili kila siku kuwadanganya watu. Kila siku watatumia hiyo akili kuwadanganya watu. Kwa hiyo tarehe 29 ni siku ya kufanya choice juu ya maisha yetu. Ni siku ya kufanya choice juu ya maisha yetu. Kurudisha taifa letu kwenye mstari ama kuendelea kuwa chini ya hao watumwa. Maamuzi yako kwetu. Maisha tunayoishi, vijana, maisha mnayoishi sio maisha mnayotakiwa tuishi. Kila kijana sasa hivi anataka kutoka Tanzania kwa sababu haoni. Leo nimeona taarifa ya habari, kuna kijana kajinyonga. Sijui ni nani yule, wamesema ni mtu gani kajinyonga. Watu wana matatizo ya akili, kwa sababu ukiwa huna namna, hujui kesho utakula nini, akili haiwezi kukaa sawa. Wewe unalalaje? Afu kuna mtu unaambiwa kwenye akaunti yake na B amefanya biashara gani? Hakuna. Watu wamepiga dili. Au tarehe 29 ni siku ya kuamua. Hiyo ni choice yetu. Haitakuwa rahisi, lakini tutashinda, kwa sababu haki siku zote huwa inashinda. Haki siku zote huwa inashinda. Tuishinde hofu.
Tuishinde hofu. Hakuna kitu chochote kizuri kitakujia hivi. Yani msifikiri CCM tutawatoa eti kwa kuambia jamani tunataka kati. Yani wewe hivi ni wapi utaona mtu yuko pale ni rais, analindwa, ana title ya rais, akubali tu kutoka kirahisi? Lazima tu fight. Nchi zote. Syria mliokuwa mnaiona Syria, Syria yule jamaa alikuwa ni katili kweli kweli. Yuko wapi? Utawala umeanguka ule, wananchi waliamua. Sudani utawala umeanguka ule, wananchi waliamua. Kwa hiyo msifikiri CCM hawa ni lazima tuwalazimishe, tuwafikishe kwenye kona ambayo no return. Wanaona hapa maji yameshakuwa ya shingo, wao wenyewe wakimbie na wasiru. Na hapa ikifika mahali tukishalikomboa nchi, tuambiane ukweli, kuna Watanzania ni wenzetu, ni mmekuwa wasaliti kwenye nchi yetu. Yaani sisi tunapigania haki, tunapigania watu, alafu nyinyi wengine mnasapoti watu wanaoumiza binadamu wenzenu, watu wanaoumiza binadamu wenzenu. Kwa hiyo ni lazima sisi wenyewe tujitoe, tuache kuuziwa uoga, tuamue kupambana kwa ajili ya taifa letu, ili tuwe na taifa ambalo ni bora. Taifa ni kubwa. Angalia GDP, yani ujue Tanzania nchi inatafunwa ile kama njugu. Ichukue Tanzania ilinganishe na Kenya. Landscape, Tanzania tuna landscape kubwa. Rasilimali tulizonazo wa Kenya hawana. Ardhi tulionayo, ardhi yetu ni ardhi nzuri na bora ya kulima popote. Tanzania unalima popote. Kenya kuna sehemu hauwezi kulima, ni jangwa. Wanategemea chakula Tanzania, wanategemea mahindi, wanategemea kila kitu. Tunauzia mchele, tunauzia mahindi, tunauzia kila kitu. Lakini angalia GDP ya Tanzania na ya Kenya. Kenya wako juu kwenye GDP yetu. Kenya wana maji mpaka vijijini, wana internet. Eh? Mimi na marafiki zangu wa Kenya hapa, yani mtoto wake anatumia internet 24 hours. Our Starlink wameshaenda Kenya, wamekubaliwa, wanafanya kazi pale. Watu wana internet ya bure, ya bei ya chini. Haya, njoo Tanzania. Starlink wamekuja hapo, wamenyimwa kutoa huduma ya internet. Kwa nini? Kwa sababu watu wana mapercentage yao kwenye mitandao ya nani hiyo ya simu, Airtel, Vodacom, nini. Sasa hiyo nchi itaendeleaje? Wakati ungetoa internet, vijana wengi wanajiajiri kupitia internet. Kuna vijana Kenya wanapata pesa kupitia internet. Yeye ni content creator, anatengeneza video zake, labda kwa mfano Tanzania pale ukaamua mimi natengeneza video zangu YouTube, naonyesha lifestyle ya Tanzania, wazungu watapenda. Wewe ni kijana umesoma, unaeleza, ama wewe unaenda kwenye mbuga za wanyama, video YouTube yako inadili na kuonyesha ishu za wanyama. Kuna wazungu wanafuatilia, wanapenda hivi vitu. Unalipwa YouTube, unapata hela, maisha yanaendelea. Lakini wameua mtandao, wameua kila kitu, vitu vinakuwa hivyo. IRV IR7 IR7 eti IRV IR7, kama ulikuwa una mchango go ahead.
Nimesikiliza vizuri mjadala ulikuwa unaoendelea. Kwa ufupi, niko Tanzania, vitu vinaenda wrong sana, lakini tukiamua tunaweza. Watanzania tuache uoga, Watanzania tunaliwa sana. Mi ni hayo tu Alex, napenda muendelee tu na mjadala.
Shukrani kaka. Ehe, we makuvuli uliyepanda hapo, ehe, ulikuwa unasemaje? Fungua maiki yako.
Hai sana, ongea vizuri sana. Japokuwa kuna tu baadhi ya nondo unatupa ni za uongo, ni za uongo.
Kama nini?
Mimi na hasira sana na jinsi nchi inavyoenda, lakini nikifikiria unasema ya mwendokasi imeuzwa, point zako una uhakika nazo? Ni vizuri kutupa hasira vijana, lakini point zako huoni kama unatudanganya?
Kutupa pointi ambazo za uongo.
We jamaa, we, subiri subiri kwanza hapo.
Ni sikujali sana, sikujali sana kwa sababu huko Marekani. No.
Subiri kwanza, we sio mwenzetu, kitu cha kwanza. Usitufanye sisi wajinga. We umesema kwanza, wewe kwanza unasema tuandamane huko hapa.
Mmoja.
Sikiliza nikujibu. Kwani mwendo kasi haijauzwa?
Mimi ni mtu mmoja. Naam.
Mwendo kasi haijauzwa, haiko chini ya Waarabu.
Ehe, imeuzwa kwa nani? Au unajua mfumo ukoje? Unajua mfumo wa mwendokasi ukoje? Unajua mwendokasi, mfumo wa mwendokasi ukoje?
Waarabu si ndio wanaenda kurani mwendo kasi hapo? Si ndio wamepewa contract kurani?
Hujajibu swali. Jibu kwa swali kwa hoja. Unajua mwendokasi, mfumo wa ugawaji wa hizo tenda ukoje?
Ahe, mfumo wake ni nini? Mfumo wake ni nini? Nitajie we mfumo unayojua.
Mwendokasi kila njia, mfumo wa mwendokasi kila njia amepewa mzabuni ambaye waliomba, si ndio? Kuna Moffat, Moffat ni wana njia ya Mbagala.
Mzabuni ni nani aliopewa?
Nakuelezea sasa, kuna Moffat ambaye ndo alipewa njia ya Mbagala, si ndio? Mgogoro umetokea Kimara, basi zake zimeenda huko. Kuna kampuni ujue, kuna DART na UDART.
Moderator, hebu tutolee hii ng'ombe inatuelezea mambo ya ujinga hapa.
UDART ni kampuni nyingine, DART ni ya serikali.
Moderator, mute, peleka hii Shakahola.
Ng'ombe wapi wewe? Wewe uko Marekani, umesikiliza wewe umetoka kazini.
Moderator,
Hawa watu hawaja ndo sasa hivi wanaamka kwenda kazini, wewe unapiga makelele, lakini hautaki kujibu hoja. Jibu hoja. Ukijibu hoja mbona ni sawa tu. Mimi nauliza maswali kwenye nani hapa, jibu hoja. Mimi natoka hapa nashuka chini, jibu hoja.
wewe sikiliza, wewe sio mwenzetu. Sikiliza, wewe sio mwenzetu, wewe sio mwenzetu.
Sio mwenzetu wapi? Sio mwenzetu wapi? Kwa mimi ni nani? Ni Mkongo.
Umekuja hapa, sisi tunaongea movement za maandamano, unatushauri sisi tukaandamane, wewe uko huko.
Mimi niko Marekani. Mimi niko Marekani. Wewe uko huko ndio, lakini unatia hasira za uongo.
Kwa hiyo kuwa Marekani ni nini? Wewe nikuulize, kwa hiyo kuwa Marekani, kwa hiyo nikujibu ili ujue wewe ni mjinga.
Yaani unapotia uongo ndo unaponikera.
Kwa hiyo mtu akiwa Marekani hana right ya kuiongelea nchi yake?
Sio shida. Shida ni kwamba unaweka na uongo. Sema fact za ukweli.
Uongo gani?
Mimi nitakusikiliza.
Uongo gani? We
Ehe, nimekujibu, nimekuuliza swali la wewe moderator, acha kupoteza muda.
wewe hiyo mwendo kasi, wewe hiyo mwendo kasi kama unaiendesha wewe, nikuulize sasa.
Huyu ajibu hoja, wewe jibu hoja, wewe jibu hoja.
Ndio nakuuliza wewe, unaisema mwendo kasi inaendeshwa na Mofati?
Safi, nenda. Mhm.
Ndio nakuuliza wewe, unaisema mwendo kasi inaendeshwa na,
So Moffat, wewe mbona utaki kujibu swali?
ndio nakuuliza hii au huo umetaja anaiendesha, ndio nimekuuliza kama
Yaani utaki kusikiliza. Nimekutajia kampuni kadhaa, kila njia ina kampuni yake, si ndio?
hiyo kampuni haya kampuni anaisimamia nani?
Haya, kafuatilia wewe, fuatilia Moffat yupo nani, fuatilia UDART yupo nani.
Ndio nakuuliza hiyo kampuni ya Mofati anaendesha nani?
Kuna zingine yaani kuna njia kama tano.
Ni nani anairani?
Umesikia sasa? Aha, sasa ngoja nikuelezee. DART bila U ile ni serikali. Alafu UDART ni kampuni ambayo mwanzo ndio ilikuwepo, ambayo imeshindwa hii ambayo basi yake imeharibika, si ndio? Umeelewa?
Ehe, kwa nini ilishindwa?
Sasa kuna kila njia imepewa kampuni.
Ndio nakuuliza kwa nini ilishindwa?
Kwa nini ilishindwa na iko na
Sasa sababu za kushindwa usiniulize mimi.
Si ni ya serikali?
abiria?
Kwani maana ya dati nini?
Ehe,
Dati siliunganishwa baada ya kuua UDA ikaunganishwa dati.
ehe. Sasa
Kwa nini walishindwa kuendesha mwendokasi?
iliunganishwa nini?
Wewe unaweza funga biashara alafu uko na customer.
Sasa sababu ya kushindwa sio, unasikia?
Moderator, hebu tutoleeni hawa watu, sisi hatutaki kujadiliana na hizi.
Sababu ya kushindwa hiyo sio point. Point ni kwamba kwa nini wadanganye kwamba imeuzwa kwa Waarabu?
Hawa ndio watu wanaotuvurugia mjadala.
Wewe mjadala hujavurugika hapa, jibu hoja.
Wewe, sisi tunajadili maandamano, hatuko kwenye.
Kwa nini wadanganya kwamba imeuzwa kwa Mwarabu?
Sikiliza bro, tunajadili maandamano.
Ese wewe achana na mwendo kasi wewe.
Tunajadili maandamano ndio, ni sawa, ni
Sikiliza, hatuko kwenye mwendokasi
Wewe achana na
sawa.
hapa.
mwendo kasi.
Sisi tunajadili maandamano. Kama una pointi kwenye maandamano, sema kuhusu maandamano. Kama huna, nenda kapumzike.
Haya, okay.
Ehe, una nini cha kuongea kuhusu maandamano?
Kama huu unaenda ukalale.
Uko wewe unaandamana ama uandamani?
Eh, unayeongea hapa uko wapi kwanza?
Usituambie hapa you do that, sijui that, sijui.
Unaongea hapa kwanza uko wapi? Kwa sababu mimi nikifikiria mtu ambaye ana kazi yake, alafu anasikiza pointi za uongo zinatia hasira. Yaani mtu anaacha usingizi, anaacha nini, alafu pointi za uongo.
Wewe una kazi gani? Sisi tunazungumzia maandamano, wewe
Tupe fact,
We
unatoka kwenye maandamano.
tupe facts, tunakusikiliza.
Mkavule, acha nidhamu ya oga. Mkavule, acha nidhamu ya
Wewe,
Mhm.
oga, jitahidi.
sisi tunazungumzia maandamano. Kama hauko kwenye maandamano bro, nenda Shakahola.
Ehe.
Usituletee mambo ya kujua kwamba unajua mwendo kasi wakati we ni takataka tu wanakutumia kama
Mkavule,
Tupo kwenye maandamano.
kondom kuja hapa kuvuruga.
Ehe, tupo kwenye maandamano, lakini usitupe hoja za uongo.
Kama una hoja kwenye maandamano,
Makavuli, acha nidhamu ya
ndio
Hoja za
oga.
tunakuuliza wewe unajadili nini kuhusu kwenye maandamano?
uongo, hoja za uongo zilisababisha, hoja za uongo zimesababisha Libya sasa hivi wanahaha hawajui wampe nani.
Bro, hatutaki habari ya hoja ya uongo. Una pointi gani kuelekea tarehe 29?
Ah, ah, hoja za uongo ni nyingi, hoja za uongo ni nyingi.
Usitueleze hapa.
Unakusikiliza hapa, yani nakuuliza maswali chini hapa haujibu.
We kama ni nyingi sasa, kwa nini umesikiliza?
Wewe kwa nini umesikiliza?
Eh?
Na si
Wewe kwa nini
E, kama ni nyingi kwa nini
utoke tu hapo ili
umesikiliza?
ukasikiliza? Acha ujinga, hebu kuwa
usisikilize.
Yaani
wanaume.
Wewe toka hapo usisikilize basi.
hapa chini kuna comment nyingi sana.
Yaani tunamuuliza hapa kuhusu
Nilikuwa nakuuliza maswali haujibu,
Hizo comment nyingi,
ehe, kwa nini
haujibu
acha
imekufa hiyo
hoja.
mambo ya, hebu kuwa basi, komaa basi,
hiyo hiyo.
Ehe.
Acha ujinga hapa,
acha kuwa na nidhamu ya
Ajikue
unatueleza sisi
oga.
sawa.
upumbavu unatufanya. Moderator, hebu mtoe huyo mama kavu.
Yaani usitudanganye, usitudanganye wewe upo huku
Moderator ni nani hapa?
Wewe nenda
Makavuli,
Unatuhamasisha sisi, sawa,
ukataputapu huko.
acha kuwa na nidhamu ya woga, uwenzi kalale.
tunatoka, si ndio? Sawa, tunatoka.
Unaona, nimewambia huyu ni hao wanaotumwa wanakuja kwenye live kuongea.
Hamna nidhamu ya woga, hamna nidhamu ya woga, hamna nidhamu ya woga, lakini usiingize uongo. Uongo huu ndio usababisha mambo ya Libya, wanadanganya mambo si nini kimetokea.
Uongo uko wapi wewe? Kila mtu anatoa
Wewe
Sisi tume
kwa hisia zake.
unamsikiliza huyu,
usituambie habari ya
Wewe nenda
unamsikiliza huyu.
mwendokasi bro, usituambie habari ya mwendokasi, tuambie
ukataputapu screen huko mshamba.
Tujibu hoja sasa.
tarehe 29 tunaendaje?
Sawa sawa, tujibu hoja.
Tunaomba umute mic yako, tunaomba umute mic.
Sawa, tunaenda tarehe 29, usitudanganye.
Hey, Makavu, Makavu, hold on, hold on. Makavu, mimi ndio naendeleza mjadala. Kama una pointi, mute mic yako na
Sawa, na mute mic. Na mute mic nitakuwa na mute mic na mute mic nitakuwa nakuuliza hoja chini, usijibu sasa.
Jamani, nidhamu ya woga ndio imetufanya tuwepo, tumefika leo tulipo hapa leo.
Unatudanganya, usitudanganye bwana wewe.
Bro, mute mic yako, sisi tunajadili kuelekea tarehe 29.
Wewe ni mwongo huko Marekani hapo.
Bro, mute mic yako, sisi tunajadili.
Tunajadili kuelekea 29 ndio, lakini usitudanganye. Usitudanganye. Wewe unatudanganyaje huko Marekani?
Umedanganywa wewe, sio wote.
Umedanganywa wewe sasa.
Wewe nisikilize wewe.
Bro, mute mic yako.
Wewe. Sasa jibu hoja hizi hoja nazokuuliza, he, unasema he, nini imeuzwa?
Bro, mute mic yako.
Nini imeuzwa?
Mimi ndio moderator hapa, mute mic yako.
Haya, na mute mic, jibu hoja chini hapa, na kushushia hoja chini hapa, usijibu.
Mute mic yako. Bro, mute mic yako.
Nina
Wewe ni condom ya
Acha mambo ya ajabu wewe.
mute kwanza, huwezi kunifanya kitu.
CCM, nenda
Kama
Kwanza uko Marekani,
ukapasuke.
huwezi kusikiliza kinachoendelea, ni bora ukae kimya wewe Makavulu.
uko Marekani, uko Marekani unatufanya sisi tuandamane. Wewe nisikilize kwanza, wewe uko Marekani kwanza, hauwezi kunicontrol.
Love win, love win, hebu si angalia, nimewambia hawa ni watu wanaotumwa. Angalia anazungumzia.
Sasa nimetumwa na nani? Okay, nimetumwa na nani?
Bro, mute mic yako. Sisi tunajadili maandamano. Wewe si hutaki kuandamana? Kaa kimya basi, funga mic yako. Usitupangie cha kujadili.
Sawa.
Sisi tunajadili maandamano, mute mic yako.
Kwanza usiseme tunaandamana. Wewe uko Marekani, usiseme tuna.
Bro, mute mic yako.
Neno tuna litoe wewe uko
Shida kuwa Marekani, kwani
Penina,
Marekani.
ujumbe haufiki?
Penina,
Wewe ninaweza nikamute, naweza nisimute. Yaani hapa kwenye kumute usinipangie. Kwenye kumute usinipangie. Naweza nikamute au nisimute vile
We acha mambo ya kipumbavu wewe Mkavulu,
Be,
vile.
hebu
tungetulia kidogo.
Wewe alafu unaongea wewe ni nani?
mshushe Penina, ongea na hao mamodereta, sijui nao wameenda wapi.
Unaongea wewe ni nani hapo?
Kodo ni nani?
Kwani moderator wameenda wapi? Haya, Penina ongea, achana na hiyo nani.
Tuendelee, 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 tuendelee.
Hatukutaki hapa kwanza, tunasubiria moderator aje utimuliwe, utukublock.
Jibu hoja.
Hatuongei sisi na ng'ombe kama
Mimi siongei, nitakuwa nauliza hoja chini hapa, usijibu.
bro, mute mic yako, hatutaki kelele zako.
Ukizijibu sawa.
Usituambie wewe unaijua CCM, nenda kwa CCM huko ukawaambie.
Wewe huwezi kunicontrol wewe, huwezi kunicontrol. Ni takataka tu ambaye umekimbilia Marekani huko,
Penina, Penina,
Bwana Mkavuli, mpaka matusi ya nini?
kuja huko hutaki, unataka sisi tuandamane.
Ukae kimya.
Sawa, nakaa kimya, lakini huyu asinicontrol. Wewe ni takataka tu umekimbilia huko Marekani, usifikiri umefanikiwa, ni maskini kama sisi.
Ungesikiliza basi, sikiliza, punguza jazba tu. Ah ah, matusi ya nini sasa?
Sasa huyu ananikera, ananitia hasira kwa sababu anadanganya.
Na usiongee na Marekani. Utulie bwana. Ah ah, utulie bwana.
E, sawa, ajibu hoja hapa, asitudanganye.
moderator siwaoni wa kumuondoa.
Hao kudanganya ndo mambo ya Libya haya yametokea.
Moderator siwaoni wa kumuondoa.
Kama kudanganya tumedanganya sana mzee.
Moderator sijui wako wapi. Haya, Penina ongea, Penina ongea. Moderator namsubiria moderator aje amblock. Hatutaki kujadiliana na watu. Penina ongea.
hapana, mi ndo nimefika na wasikiliza hapa.
Okay, haya nani Lito, tunataka nondo za maandamano. Watu wanakuja hapa kutuambia wanajua serikali, nenda huko ukajadili serikali. Sisi hapa tuko kwenye tarehe 29, tunatokaje? Mikakati ni nini? Biashara kutuambia wewe uko Marekani unatuambia tuandamane. Kuwa Marekani hiyo haikuhusu mtu yuko wapi, kila mtu ana right kuongea kuhusu nchi yake. Lito, go ahead. Lito ana point. Ponda Mali, Ponda Mali amelala. Tony Boy, nani yuko wapi? Ah, nani Tony Boy? Shida ya mamodereta wote wamelala. Utake fashion,
Nipo
changia hapo, piga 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 spana bro.
mwanangu Mkavule, acha, acha kidomo. Kila mtu anajua manyanyaso, kila mtu anajua manyanyaso ya CCM venye yako.
Huyo tunasubiria moderator wa mke wa block. Wewe endelea kuchangia.
Watu wanalia madawa hospitali, watu wanalia kila aina ya huduma, sio shule, sio wapi. Wewe unatuambia sijui nini na nini hapa. Si uchungu tunao mwanangu, tuko mbali lakini tunatoka. Hiyo siku tutalipa nauli zetu, tukuje tulikomboe taifa kwa jasho na damu. Sasa wewe kama uko na kidomo, wewe endeleza tu kidomo chako. Hayo ndio yako moyoni mwetu. So kama wewe una jinsi ya kuyazuia, ujue hauwezi. Watanzania wengi wanakerwa sana na uongozi wa CCM. Si ati tunapenda sana kukaa nje.
Tungependa sana kutawala nchi yetu vizuri kwa kuangalia kila kitu kinaenda vizuri. So funga tu mdomo kakaangu, hakuna kitu unakielewa manake mwendokasi haiwezi kuwa ina wateja wanagombea gari alafu inashindwa kuleta mabasi mapya. Hayo tu ndio yangu bro, mi sina mengine.
Asante. Nani aliyepanda hapo? Changia. Piga nondo, piga nondo. Nataka watu wanaopiga nondo. Unatoa way forward ya tarehe 29.
Hello, assalamu alaikum za asubuhi.
Waalaikum salam, heri.
Alhamdulillah zen. Tayib.
Kwa salama. Karibu, karibu, karibu. Nondo, nondo, sio kinyonge. Amka, amka, kiwashe, kiwashe, kiwashe. Kumekucha.
Inshallah, inshallah. Okay, hewallah, hewallah. Kuna mpya gani hapa? Kumekucha.
Hii
Ngoja kwanza nikae pazuri.
Umeshawahi kuhudhuria hii live?
Bado ndo kwanza leo ndo maana nikauliza eti.
Hapa tunajadili kuhusu maandamano tarehe 29. We ni mwenzetu ama sio mwenzetu?
Yaani live kama hizi inakuwa nazitamani haswa wallahi. Bismillah ndo leo.
Haya, piga spana hapo, tunaelekea tarehe 29, tunatokaje? Tia watu ujasiri, ndio.
Ngoja kwanza nikae kitako baba, ngoja.
Piga spana hapo mama yangu.
Yaani ilikuwa na yaani natamani hasa. Ehe, twende kazi, twende kazi. Mi nilikuwa nauliza hivi kuhusu tarehe 29 tumejipanga vipi? Kwa sababu hao wenzetu wao washajipanga, na sisi inatakiwa tukamate zile sehemu nyeti. Sijui inaeleweka.
Ehe, endelea, endelea, tunakusikia.
Mi napenda nikiongea watu waitikie. Inatakiwa tukamate zile sehemu muhimu ambao kwamba zitawafanya na wao kuwasababishia mastress, wachanganyikiwe. Hamna kurudi nyuma, lazima tukalikomboe taifa, lazima. Tukishindwa awamu hii, tukishindwa awamu hii, mara nyingine hatutoweza katu, abadan, hatutoweza. Lazima tukomae tukalikomboe taifa lime
Lusanya, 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 mute mic yako Lusanya.
Ha?
Ni kweli nayo yaongea kwa sababu taifa letu lilipofikia hapa.
Subirini kwanza, sijamaliza, nina hasira,
Lusanya, subiri amalize, subiri amalize, utakuja kuchangia.
yaani nina usongo nao hasa watu.
Asante.
Mimi natamani ningekuwepo. Ah, nahisi kama ngeuliwa mimi kwanza, tusingekubali. Nasema hivi ndugu zangu, hamna kurudi nyuma, twendeni tukalikomboe taifa. Hamna mtu mwingine yoyote wa kulikomboa, ni sisi wenyewe. Sijui inaeleweka?
Eleweka, unaeleweka, unaeleweka dadangu.
Wa kulikomboa taifa hayupo. Taifa limedidimizwa na watu wachache wenye njaa, walafi, wanaowania matumbo yao na familia zao.
Mm.
Wamegusa pabaya safari hii, wamegusa pabaya. Wengefanya yote, wengeuza nchi, wengeuza mabandari, wengeiba marushwa, lakini kitendo cha kutuumizia watu, kumwaga damu za watu, wamegusa pabaya. Wametuumiza Watanzania, wametuumiza,
Mm.
wametuumiza hapo tu. Yaani safari hii tutakula nao sahani moja, hatukubali. Nasema tunatakiwa hiyo siku ya tarehe 29 tukamate zile sehemu nyeti zitakazowasababisha na wao kuwapa msongo wa mawazo mpaka wachanganyikiwe. So kuingia tu barabarani, tukamate sehemu nyeti, tuvunje, tubomoe, tuchome moto, choma moto.
Mm.
Lazima tulikomboe taifa, hamna mtu mwingine wa kulikomboa. Haji mgeni akakomboa taifa, ni sisi wenyewe. Tuonyeshe show. Tukishindwa safari hii, narudia, tukishindwa safari hii hatutokaa tukawezapo daima. Na mimi safari hii tukishindwa, sitounga tena mkono maandamano, nitakasirika, sitaki.
Ndio, ndio.
Aiwa, mi ni hayo tu, ni hayo tu, lakini inatakiwa tukamate zile sehemu nyeti. Sehemu nyeti mnazijua ha?
Ndio,
Sio kuingia tu barabarani na vibendera, hapana. Wao watajipanga kutushambulia sisi, hmm? Wahujumu wakubwa au wahujumu wa taifa watajipanga kutushambulia, kutuumiza, lakini na sisi inatakiwa tukiingia, tuingie kibabe, tukamate zile sehemu nyeti, choma choma kila kitu, choma kila kitu, tutajenga baadaye. Lazima, lazima,
ndio, ndio dada.
lazima ang'oke, lazima ang'oke huyo mhujumu wa uchumi, lazima ang'oke.
Mkenya, Mkenya upande hapo, Mkenya tunakuhitaji pia, utupe spana zako mbili tatu ndugu yangu.
Mi na mute ni hayo tu, lakini inatakiwa tukamate sehemu nyeti, zile sehemu husika hasa zitakazowafanya nao ambao kwamba wamejipanga kutuumiza yani waingiwe na mapresha, mapresha ya wapande. So tuingie ndio tukapigwe mabomu tu kisha turudi, itakuwa hatujafanya chochote. Vunja vunja kila kitu, tutajenga baadaye. Hayana faida hayo madubwana, hayana faida, hayana faida. Tunatibiwa kwa mahela, eh? Na niliu maiti akifa lazima utoe hela ndio upewe, ina faida gani? Eti
Mm.
tulipopata rais mwanamke, wanawake wote tulikaa hivi, mashallah, tulisema kunyanyaswa basi, wanaume kutelekeza familia imeisha hiyo, tutajifungua bure mahospitali, eh? Yaani tulifurahi, kumbe hatukujua kama mbele yetu kuna bonge la kiza, kuna kiza totoro, kuna miba, lazima ang'oke. Tukiamua tunaweza, tukiamua tunaweza. Hawatotuua wote, hawatotuua wote. Narudia, mimi na mute, lakini hamna kurudi nyuma, hamna kurudi nyuma.
Asante sana dada yangu, umepiga vizuri kabisa, hamna kurudi nyuma, hamna kuogopa. Tarehe 29 ni barabarani. Tony Boy,
So barabarani tu lazima tufanye kitu cha msingi, lazima.
yani ni mpaka tunayoyapigania yapatikane. Tunapigania katiba, tunapigania wenzetu waliotekwa, tunapigania tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo hivyo ni vitu
Nasema hivi, kuingia barabarani tu hiyo haitoshi, tutaenda kurushiwa mabomu kisha turudi. Lazima tukamate sehemu nyeti na sisi tuwaeke roho juu na wao tuwaeke roho juu, tuwatie mapresha, yaani tuwafanye na wao wachanganyikiwe, we hawana pa kukamata.
ndio hivyo, ndio maana nakwambia hiyo tarehe ishirini na tisa ndio mwanzo tu wa maandamano hiyo tarehe 29, sio kwamba watu wanarudi nyumbani.
Aiwa,
Hiyo hamna kurudi nyumbani mpaka kieleweke.
mpaka kieleweke. Aiwa,
Yeah. Anayetaka kuchangia aliyeko juu, kama uchangii shuka chini. Anayetaka kuchangia aliyoko juu, Tony uchangii shuka chini. Wengine wapande. Wadau ambao mmeshaamka sasa hivi mnaweza mpande, nashikilia hapa wakina One Love wakiamka na mamodereta wengine wakina Dazawadi wameenda kulala, watarudi tena baadaye kuendeleza mapambano. Ulioko hapo juu ya hosti Roscaving sijui, karibu kwa mchango.
Asante, nasikika?
Eh, unasikika? Go ahead.
Okay, asante. Asante, asante sana. Jamani, yaani mimi nina yaani sijui nisemaje.
Cha msingi ongeza sauti kidogo.
Mimi ninachoomba jamani.
Ongeza sauti dadangu, ongeza sauti.
Okay. Mimi nasemaje? Kauli mbiu ya maandamano, kauli mbiu ya maandamano iwe choma. Yaani kauli mbiu ya maandamano iwe choma. Choma, choma, choma. Halafu watu wote wanaowasapoti hao wapuuzi kama kina Diamond, sijui kina nani, biashara zao, makazi yao, mnajua yako wapi, tupite nayo. Yaani safari hii tusimwogope mtu, tupite na kila kitu. Kina Mwamposa wanaosapoti huu ujinga huu, kwa sababu wao hawalipi kodi makanisa yao, wote tupite nao. Haya, yaani kila kitu tupite nao,
Ukipanda hapo juu mute mic yako, ukipanda hapo juu mute mic yako. It is Nasra, mute mic yako.
Tupite na kila mmoja anayewasapoti hao wajinga, tupite nao. Alafu kitu kingine, naomba niwaambie tu kweli, sisi Watanzania tuna kitu kimoja. Maandamano hivi yanakaribia, huyu Diamond, hao wasanii wakubwa wakubwa watakuja kuachia nyimbo. Sisi yani, kuna Watanzania hao wanaopenda muziki Badala wa focus kwenye maandamano, watu watafocus kwenye nyimbo. Yaani mtakuja tu kuchanganywa, watu watakuja tu kufocus kwenye nyimbo. Mimi nachoomba watu wote ambao wanahakikisha wanalipenda taifa lao wawatoe wa follow wa sijui hata nisemaje, Eh, wawatoe kwenye followers, yani wa unfollow watu wote, wa unfollow kwa sababu hawatawaacha. Hawa ni chawa wa mama. Kwa hiyo watakachofanya, watatoa nyimbo, watafanya vituko, watu wataacha kuconcentrate kwenye maandamano, wataanza kumfuatilia Diamond kafanya nini, sijui Zuchu kafanya nini, hawa wapuuzi hawa wote wa unfollow, wa unfollow, wa unfollow, wa unfollow. Halafu siku ya maandamano, kauli mbiu ya maandamano iwe choma choma choma, mabasi choma, sijui nini choma, uwanja wa ndege choma. Yaani tunatakiwa tulibomoe taifa lilale, alafu tutalinunua upya, kwa sababu taifa lilijengwa na nguvu zetu, kodi zetu. Wengine watu hatulali, tunahangaika, hawajui hata tunafanya kazi gani. Unaenda hospitali kujifungua, unasemwa, unaambiwa kabisa, unadhani hiki kipindi cha Magufuli shenzi wewe, kazi nzuri. Yaani tunaonekana kama mbwa. Tanzania yetu sisi tunaonekana sisi ni wageni, yaani tunasimangwa wakati wazungu wakiingia wao wananyenyekewa ndo malaika, lakini sisi raia wao wa Tanzania tunanyanyasika jamani. Watu ukienda kuomba kazi sasa hivi hupewi kazi bila hongo ya ngono, hupewi kazi.
Mm.
Tunanyanyasika jamani sisi, tena bora hata ni wanaume, sisi wanawake tunanyanyasika mahospitalini, tunatukanwa kama watoto, mpaka unajiuliza hivi huyu ananitukana ananijua? Hakujui, lakini tunanyanyasika. Ukimletea ujinga, ngoja niwaambie ukweli, watu wanauliwa sana Morogoro. Morogoro hiyo hospitali kubwa, nendeni kachunguzeni, watu wanauliwa. Yaani ukimkwaza tu nesi kidogo au daktari kidogo, umetiwa sindano ya sumu, umeenda mbinguni. Hakuna uhai sasa hivi. Ni bora tukafie maandamano kuliko sasa hivi tunavyoenda kufia hospitali. Umejifungua vibaya, nesi hajakupenda, mtoto mbinguni. Umejifungua vibaya, umemjibu nesi vibaya, umeshaenda mbinguni. Anakwambia kabisa utanifanya nini? Mlikuwa mnalinga kile kipindi cha baba yenu, sasa hivi hamnifanyi chochote. Kiukweli mimi nina uchungu, ninaombeni tupite sehemu kubwa kubwa, wasanii wakubwa wakubwa, wachungaji ambao waliwasapoti hao washenzi wote tupite nao, kama kufa tutakufa tu, tusiogope chochote. Airport sijui nini, yani tunajua hii ni mali yetu, kodi zetu zilitumika, yani wamefuja mali wakanunua vitu vyao, kama tunapajua tupite nao, kina Masanja wote ni kupita nao, wao si wana Mungu na sisi tunamwabudu huyo huyo Mungu.
Nataka nitoke kidogo, nataka nitie neno kabla sijatoka.
Hawa
Sorry okay. Kwa sababu kumekucha asubuhi asubuhi. Nasema hivi, huyu Mwiriro na Mafele mnazijua familia zao? Tunataka tuwatie dosari za maisha na wao kama wanavyofanyia watu, tuwaonyeshe, tunataka tuwaonyeshe uchungu wa mwana.
yes, Mulima na Mafele familia zao zinajulikana, nyumba zao zinajulikana. Yaani hao tunatakiwa tuwashike, tukiwashika ni mpaka wamrudishe nani?
Okay, familia zao munazijua, tunauliza yaani tuwasababishie mawazo yaliokuwa haya, yani ya kudumu, mastress ya kudumu na wao.
Wamrudishe Polepole.
Familia zao mnazijua? Tunataka tuwaonyeshe uchungu wa mwana umekaaje na wao. Mnazijua? Nauliza. Mi natoka kwanza, baadaye inshallah. Niko chini hapa nasikiliza,
Haya, na mimi nasema na
napisha wengine waje.
Haya, Gabriel.
mimi nasema na mimi nasema kwamba
Dada, dada, dada umemaliza mwanya?
nasema kwamba
Hapana, nilikuwa sijamaliza.
Ah, ngoja amalizie brother Gabriel, ngoja amalizie.
okay.
Okay, asante. Haya, nilikuwa nasema kama hawa kina Mafele, jamani, sisi wa Tanzania sijui ni ndo uoga, lakini mimi ninachoomba Mungu ni kwamba kuanzia sasa, kuanzia tarehe 29 Tanzania inatakiwa kubadilika, sio Tanzania kubadilika. Sisi vijana tunatakiwa kubadilika. Tunabadilikaje? Wakirudia kumshika mtu wetu tena, hata kwa uongozi unaokuja, hata kama sio huyu mama akitoka, hata kwa uongozi unaokuja, tunatakiwa kukataa kama walivyomshika Polepole. Tungekuwa sisi tulishaamka zamani tukajua kuandamana ni nini, kupambania haki zetu ni nini, huyu nani Polepole asingekuwa jela mpaka saizi. Huyu Polepole hatujui hata kama yuko hai. Wanaojua, wanavyotujua Tanzania, yani viongozi wetu tuangalia akili zetu tuko hivi, sisi tuna ile mwamko wa siku moja, tena kwenye simu, mwamko wa siku moja mbili tatu, Unaona Polepole watu walimposti, watu walifanya nini, watu walipiga kelele mbili tatu, lakini sasa hivi imekuwa ni kimya kama Polepole hajawahi kuwa Tanzania. Hivyo ndo wanavyojua. Kwa hata haya maandamano wanajua ni kelele tu hizi, tutakaa siku mbili barabarani au siku moja tutanyamaza. Sasa mi nachoomba vijana wa Tanzania, kama kwenda mbinguni tutaenda tu, paradiso ishajengwa kwa ajili yetu na tushazaliwa, kwa hiyo kufika tutafika, iwe mbichi au mbivu tutafika. Cha msingi ni hivi, cha kwanza, au waliomteka Polepole wote wanajulikana majina. Kwani nyumbani kwao hampajui? Kwamba wote hapajulikani wanapokaa jamani? Kwa nini wasifatwe? Hata kama na walinzi hawawezi kuzuia nguvu ya wananchi. Sisi tuna nguvu. Kwa nini wasifatwe? Cha kwanza. Cha pili, kwa nini alivyotekwa huyo Polepole? Kwa nini Watanzania hatukuandamana? Kwa nini sisi ni waoga? Sasa hii iwe ili ndio liwe kosa. Unajua mtu anajifunza kutokana na makosa. Kosa letu la kwanza tumeshafanya ni ile. Sasa kosa la pili lisitokee. Mwingine akishikwa ni barabarani kama wanavyofanya wenzetu wa Kenya. Ukifanya nya wako barabarani, utaacha tu, ujinga utaacha. Sasa tukienda maandamano tuhakikishe pia Polepole tunamtafuta, tunamtoa location zilitoka. Si walisema yuko Kigamboni. Tuhakikishe Polepole tunamtoa, tuhakikishe tunarudi nyumbani, watakaobaki au tutakaobaki duniani, tuhakikishe tunarudi nyumbani, taifa ni la kwetu. Tukiingia barabarani, afe kipa afe beka, tuhakikishe tunarudi nyumbani, taifa ni la kwetu. Sio Tanzania. Tanzania mimi unajua nimewafuatilia sana, likipigwa bomu moja au risasi moja juu, kila mmoja anaingia chini ya uvungu, imeishia hapo. Jamani, tusiogope safari hii, tusiogope, hakuna anayetutisha. Sisi tuna nguvu kuliko wao. Lije jeshi waje polisi, sisi ni wananchi, tuna nguvu. Kwanza tuko wengi, tuko wengi hapa. Cha kujivunia tu na cha kuomba, wanaume ambao mnajua vitu vya kubeba siku hiyo, tubebe nini? Wanawake tubebe mafuta hayo. Sasa hivi tuanze kununua mapema, mtu ambaye tuvae nguo gani kwa ajili ya kujikinga baadhi ya vitu. Yaani tusilale. Mimi naomba vijana tusilale, hili ni taifa letu. Tutakuwa watumwa mpaka lini? Huyu mama anatuleta tena kwenye utumwa. Kama wazee wetu walipambana wakalikomboa taifa. Mi mama yangu amefunga siku 10, hamwezi kuamini. Mama yangu mimi amefunga siku 10 kwa sababu moto ndani yangu ameshindwa kuuzima. Mimi siwezi kurudi nyuma. Na mimi nilikuwa si mwanasiasa, mimi na siasa nilikuwa vitu viwili tofauti, lakini wamegusa sehemu mbaya, vijana wanapotea, alafu wasiokuwa na hatia, kwanza ni maskini, hawajui hata wanakula mchana au jioni, ndio wanaowapoteza. Lakini matajiri wa shanzi wa shanzi, malaya hao wapo, wamewaacha. Mimi nachoomba jamani, tuamke wasichana, vijana wenzangu, tuamke. Mimi ni sio mkubwa sana, lakini nina mtoto, nina familia, nina wazazi. I don't care kama nitakufa, nitakufa. Hata nikirudi nyumbani, nikikaa nyumbani na mamangu na familia yangu na babangu na mume wangu, nitakufa. Kwa hiyo ni bora hata nijitoe nikafe nikiwa napambania taifa. Msilale nyumbani. Oh, tunapenda ugali. Kwa ugali gani unaokula? Ukienda hospitali unasimangwa, ukienda kuomba kazi bila ngono hupewi kazi, ukienda yani hakuna sehemu imeka. Kwenye mabasi bado tunatukanwa, yani tunaonekana kama wakimbizi sasa. Yani taifa letu wenyewe sisi ndio tumekuwa wakimbizi, tumekuwa watumwa kwenye taifa letu wenyewe. Kwa nini? Uoga. Uoga gani huo? Uoga gani huo? Watakufa 10 lakini 100, 1000 huko tutakomboa nchi. Hakuna shida. Jamani, langu ni hilo, tusikate tamaa, tusivunjike moyo hata wakitusema. Na hao wanaotukana, hao wanaopita wanatutukana hawa, tuwa claim, tuwajue tunapita nao siku ya maandamano. Usimwonee huruma eti huyu ni jirani yangu, huyu ni nani. Nakwambia hivi, damu itamwagika, watajua Tanzania ni nini. Unajua simba mpole mshike makalio, ndio utajua ni mpole au ni mkali. Sasa wametushika sehemu mbaya. Jamani, mimi kwangu ni haya, ngoja nimpishe mwingine.
Asante Gabriel, go ahead bro.
Nashukuru sana. Mimi nachotaka kuambia ndugu zangu wa Tanzania, ili jambo tusilifumbie macho, tusichukulie kwa udogo. Unaona, vijana kama vijana tunatakiwa tuamke, tarehe 29 tuamke. Acheni kujazwa maneno ya uoga. Hali ya uoga ndani yetu tayari ishakufa kwa ajili ya matendo machafu ambayo yaliweza kufanyika katika mwaka mmoja tu. Mauaji ambayo yameweza kutokea, utekaji, unyanyasaji, uonevu. Inatosha kusema kwamba hatupaswi tena kunyamaza. Serikali yetu inaamini kwamba sisi wananchi sasa hivi ni waoga sana, na ndio maana wanafanya hayo.
Wanatoa maneno ya kutisha wakiamini kwamba wanazidi kutudhoofisha mioyo yetu. Na sisi tunasema, na nataka niwaambie kwamba wananchi wa Tanzania wenzangu, tusiogope, tunyanyuke, bado siku chache zimebakia. Zimebakia siku chache sana. Tunabidi tutoke kwa wingi. Vijana tutoke kwa wingi. Wababa tutoke kwa wingi. Tunaweza. Tunaweza, tushachoka. Mambo ya kusema kwamba nikitoka sijui naenda kuumizwa, sijui nini, embu toa hiyo nia mbovu ndani yako. Hakuna mtu atakayeumia. Tutoke kwa wingi tukaikomboe nchi yetu. Hili jambo ni la kimungu. Vijana, yani nataka tu kuambia vijana kwamba msiogope. Mungu yuko pamoja na sisi kwa ajili ya hili jambo, kwa ajili ya haya maandamano. Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo tuchukue hatua, tuchukue hatua ndugu zetu, tuchukue hatua ndugu zangu, wananchi, tuchukue hatua, sio tu wananchi wa chama fulani, hapana, wananchi wa Tanzania kiujumla, hasa vijana. Vijana tunyanyuke, tushakasirika na tumeshaumizwa sana, mioyo yetu ina maumivu juu ya watu kupotezwa, juu ya watu kuuliwa, juu ya watu kutekwa, kufanywa walemavu. Yani enough kwa sasa. Siamini kama yupo kijana sasa hivi ambaye bado anaogopa, bado ana ile asili ya kuogopa ogopa ndani yake. Kwa hii hali ambayo inayoendelea kwa sasa, inabidi tusimame, inabidi tunyanyuke, tutoke tarehe 29 tukakomboe nchi yetu. Piga iwezavyo, lakini tukakomboe nchi yetu. Mungu yuko pamoja na sisi, yuko pamoja na sisi, anatupigania na atatulinda katika usalama. Usalama upo asilimia zote. Tukamtoe huyu mama ambaye yuko madarakani, kalewa madaraka, anaongea anapotaka yeye, afuatilii watu wanapotezwa, wananyamaza. Haipaswi kabisa. Huu ni ufisadi ambao umekithiri, umekithiri sana. Tunajulikana kama ni nchi ambao wapo waoga, sijui kama wanaelewa, na serikali inafanya yote hiyo kwa sababu wanajua kwamba wananchi wetu ni waoga, lakini sisi tumeshachoka na haya mambo. Kijana kama kijana, kijana kama kijana, simama, tetea nchi yako. Simama tarehe 29 tuandamane, tuandamane, tupiganie nchi yetu, tukomboe nchi yetu kwa mafisaji, kwa viongozi ambao wameelewa madaraka, hawajali wananchi, hawajali mwananchi mwenye hali ya chini. Aisee, ukifikiria familia ambazo zimepoteza ndugu zao, acha tu hawa ambao hawa watu ambao wanajulikana waliopotezwa, hawa wengine waliouliwa kwamba wanajulikana. Kuna wale ambao hawajulikani, wapo wengi sana ambao wamepotezwa, wapo wengi sana ambao wameuliwa. Hebu imagine ingekuwa katika familia yako hivyo. Watu wana machungu, watu wana machungu, watu wana machungu, watu wana machungu. Tutoke tarehe 29 jamani, tutoke tarehe 29. Hamna cha kusema sijui mambo ya kura sijui nini na nini. Tufanye kila njia ambayo tunaona sisi inatupa haki yetu, tupate haki, tupate haki, tumtoe mama madarakani, tuchukue nchi yetu tuiweke katika hali ya usalama, amani ambayo inayopaswa, sio amani inayosemekana sasa hivi, sio utu ambao unaosemekana sasa hivi. Hakuna amani katika nchi yetu kwa sasa hivi, hakuna amani. Wanasema kwamba amani ipo, amani ipo, amani kwenye utekaji, amani kwenye uaji. Watu wanauliwa, alafu nasema nchi ina amani eh? Watu wanauliwa, watu wanapotezwa, hatujui walipo. Watu tunasema kwamba nchi ina amani. Ina amani ipi? Tutafute amani sisi wananchi, vijana, tutafute amani. Amani tunaipata tarehe 29. 29 tunaipata amani kwa kuiondoa CCM madarakani, naweza nikasema hata hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuvae roho za ujasiri. Hizi sio zama za uoga, sio zama za kusema tunyamaze, sio zama za kusema kwamba serikali hainipi chochote, sio zama za kusema kwamba kwenye nchi yangu mimi sipati chochote. Hakuna zama kama hizo sasa hivi. Wewe kama kijana unanufaika na nchi yako ikiwa katika hali ya utulivu, katika hali ya amani. Mambo yanayofanyika ni mambo ya kustajabisha, ya kutisha, ya kishetani.
Ufisadi ni mkubwa sana, eh? Uonevu ni mkubwa sana. Mi nitakushangaa we kijana ambaye unasema kwamba siendi kupiga kura, siendi kuandamana, nitakaa tu ndani. Kwa nini? Hakuna. Tutoke tukaandamane, tutoke tusitegeane, vijana wote tutoke, vijana wote tutoke tukaandamane, tuokoe, tukomboe nchi yetu, tukomboe nchi yetu, tukomboe nchi yetu, tuwakomboe ndugu zetu, eh? Kuna wapo ndugu zetu walio hama nchi tuseme, waliokimbia nchi zao, nchi yao kwa ajili ya haya ya mambo, eh? Wamepigwa, mwisho wa siku wametoka katika hii nchi. Unaona, sasa hii hali ndo nini? Hii hali ndo nini, eh? Ndugu zangu, vijana wenzangu, eh? Binadamu wenzangu wa Kitanzania, eh? Hebu tuchukue hatua, tuchukue maamuzi, eh? Sisi sio wale wa kuambiwa fanyeni uone. Sisi tunafanya pasipo hata kuambiwa. Kwa sasa tunafanya, hatusubiri kuambiwa tufanye. Muda ushapangwa, muda ukifika tuchukue hatua, tutoke, tutoke, tusidanganywe na vitu vidogodogo, tusidanganywe na hela ambazo haziwezi zikabeba utu wako. Tusidanganywe vijana. Vijana wengi wanapoteshwa sasa hivi, vijana wengi wanapotoshwa, wanapotoshwa vijana kwa fedha. Angalia, vaa utu. Yangu ndo hayo. 29 tunatoka, bado siku 8. Kweni tayari.
Asante sana brother Gabrieli, umepiga nondo za kutosha na kuwatia ujasiri vijana wenzetu. Tumkaribishe jirani hapa apige naye atupe uzoefu, alafu tutaendelea na Alshara. Jirani, kijana wa baba, go ahead.
Na Yes,
Eh, karibu jirani, go ahead bro.
asante sana. Mimi kwa maoni yangu ni kwamba nilikuwa ningependa kuambia kwamba kama mmeamua kufanya maendeleo nini maandamano, inafaa muamue kweli na msiandamane tu kwa hiyo siku peke yake, muandamane siku zenye zinafuatana hata kama ni wiki moja. Halafu kitu ingine muhakikishe ya kwamba kila barabara zile zenye zinaingia kwa miji mikuu nini, sijui nyinyi mnaitanga sijui ni district ama ni nini sielewi. Halafu sisi tunaitanga county. Njia zote zile zenye zinaingia kama ni Mwanza town ama Dar es Salaam au Zanzibar, mnafaa kwa hizo barabara zote, kila barabara ikuwe na watu zaidi ya 5,000 ama kwenda mbele, vile sisi tulifanya hapa. Kwa hizo njia zote watu wakikuwa 5,000 ama 10,000, hakuna polisi mwenye ataweza kuzuia hao watu. Sasa mkishafanya tu namna hiyo, mtakuwa mmefunga hizo njia, na tena muamke mapema kama mnataka kufaulu. Ni kuamka mapema kama saa 10 mko kwa hizo njia. Halafu kitu ingine, mtengeneze grupu ingine ya WhatsApp ya kisiri. Kwa hizo group ya WhatsApp.
Hiyo njia. Halafu kitu ingine, mtengeneze grupu ingine ya WhatsApp ya kisiri. Kwa hizo njia.
Hiyo group ya WhatsApp.
Uliyepanda uliyepanda, mute mic yako.
Halafu
Mata Jack, mute mic yako. Mtu ukipanda hapa juu, mute mic yako. Ukitaka kuongea utapewa nafasi, utachangia muda wako ukifika. Zima mic please. Angalia, hawa ndo watu wanatumwaga kutuvuruga kama yule aliokuja. Haya, Mkenya endelea brother.
Sasa mkishatengeneza hiyo grupu ya WhatsApp ya kisiri, kila njia ama tuseme sasa kama ni hapo Mwanza, hii njia ya pande hii ikuwe na grupu yao ya WhatsApp, lakini hiyo grupu iko na communication ingine ya watu wengine wa hiyo barabara ingine mahali fulani, yaani mkuwe na connection sote kwa njia zote, kila town iwe na connection ya WhatsApp. Sasa vitu zingine mnafaa kutuma tu WhatsApp, kwa sababu mkiweka kila kitu live, unajua kuna watu wengine wanakuja hapo chini, wako hapo lakini wanasikiza vile mmepanga, halafu baadaye mtaenda kuwatakiwa.
Kwa sababu kila kitu mmekuwa mkiweka open. Sasa vitu zingine mtakuwa mkipanga privately. Sasa mkisafanya hivyo mtakuwa mmetoboa, na tena kesho yake mnaamkia tena maandamano. Sasa mimi chenye ningewaomba ni kwamba nilikuwa nimesema na nahitaji watu kama wawili tukue, yani tukue connected nao. Tukishakuwa connected nao watu wawili, tutakuwa tukiongea. Mi mwenyewe nitatembea, alafu nitakuja niwasalimie kidogo, alafu tuongee maneno mawili matatu. Mimi kutoka hapa Nairobi, mahali penye mimi niko si mbali na Namanga. Hapa nikitoka hapa kitu kama masaa 3, 3 hours nimefika. Sasa mimi ninahitaji connection ya at least kama watu wawili hivi. Kuna kitu nilikuwa nimewaahidi na mimi niko tayari, na hiyo siku ya maandamano mimi sitaenda job, nitakuwa niko na nyinyi na niko tayari kuambia kila kitu kutoka huku, lakini nitawaambia through WhatsApp ile kitu ambacho kinaendelea hapo. Nitawaambia huko kumepangwa hivi, mahali fulani kumepangwa tu namna hii, kuko hivi, enda hivi, mfanye hivi na mtatoboa. Hiyo ndio siri huwa sisi huwa tunafanyanga hapa Kenya. Sasa kama sisi hapa Kenya tuko na group ya WhatsApp watu wengi sana, karibu Kenya mzima. Sasa kitu ingine ikitokea tu hivi, sisi sio eti lazima tuweke kwa mtandao ati tutangaze, hapana. Sisi tunaamuka tu tutakuwa tumeambiana kwa WhatsApp. Tumesema siku fulani tunaamuka na tunaamuka na tunafanya hivyo. Ndio sisi tunatoboanga namna hiyo. Sasa serikali sio kitu ya kupembeleza. Halafu tena nyinyi ndio polisi ni wetu, ni watoto wetu na ni mandugu zetu na ni mababa zetu na ni mama zetu, lakini hiyo yenu sisi huwa inatushinda kwa sababu kila mahali unasikia wanatetea ngamia, ndio wanatetea, halafu hawaoni masilahi ya wananchi, ati mwananchi anataka aje, anataka mabadiliko, anataka hii ifanyike. Hiyo serikali haina idea kama hiyo. Sasa president yeye anataka kutafuta ile katiba ya zamani ya wakoloni yenye walituachia Afrika, ndiye anataka kutumia kukandamiza watu wengine na watu wengine kutajirika na mali ya nchi ya raia ya watu wote. Lakini unapata Tanzania ni nchi tajiri na hata Kenya ni nchi tajiri, ama Afrika ni nchi tajiri sana, lakini utajiri wa Afrika umeishia kwa mikono ya watu wachache, ilihali raia wakiumia na wanateseka. Saa hii mtu masikini akikuwa mgonjwa, yeye ana nguvu ya kukuja hata hapa Kenya kuja kutibiwa ama kuja hapo TZ ya kuja kutibiwa, kwa sababu hata kupata nauli peke yake ya kukuja Tanzania ama Kenya ama kuenda nchi nyingine kama China, India nini ni pesa nyingi, lakini tajiri yeye hiyo ni kitu kidogo kwake. Sasa inafaa tuamke juu sisi kama wana East Africa tukomboe hizi nchi zetu kwanza, ili sikuwe laini. Sisi tunataka East Africa ile yenye imenyooka, sio ya uchanja uchanja, wizi, ukandamizaji, mauaji, vitu kama hizo. Hizo sisi hatutaki. Hiyo huo ni ukoloni mamboleo ambao ulikuwa umepitwa na wakati ya wasungu walikuwa wametawala hapa Afrika. Mimi sina mengi, mwenye anataka mimi nahitaji tu watu wawili wani connect WhatsApp wenye nilipea namba yangu. Mimi nahitaji, mimi niko tayari na nimejipanga kila kitu hapa, na hakuna nauli yenye mimi nitaomba. Mimi nitakuja tu mpaka mahali penye tutasema, tutakutana nao watu wawili, bora nikuwe na connection, kwa sababu mimi siwezi kuja mahali penye sina connection ya mtu hata mmoja ama wawili. Asanteni.
Hello, habari.
Karibu, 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 nataka kuchangia.
Ah, sawa sawa. Mi nimekuwa nikifuatilia mjadala kwa masaa karibu 10 na nimeomba kupanda kwa sababu nimefuatilia kwa makini nikajifunza baadhi ya vitu. Kitu cha kwanza ninachofahamu ni kwamba hadi sasa maandamano yamefanikiwa. Kilichobaki ni watu kutoka nje. Tumeshaelezana mambo ya msingi na vifaa vya kuchukua.
Kuna mambo kadhaa nimefuatilia baada ya kuwasikiliza watu wanaopanda na watu wanaochangia hapa chini. Kuna watu naona wametumwa na CCM kuja kuvuruga hizi live. So kitu cha kwanza nataka niwaambie watu wa CCM kwamba haya si mageuzi ya wananchi peke yake, ni mageuzi ya watu hadi ndani ya CCM na mifumo mizima. Kuna watu wanawatisha watu kwamba nchi yetu itageuka kuwa kama Libya. Sasa nataka niwatumie hii message, niwaambie wakairipoti kama ninavyosema. Kama hamtaki Tanzania iwe kama Libya, wasikilizeni wananchi, otherwise saa 1 mpaka saa 8 wananchi watafanya wanachokitaka. Na kitu kingine, kuna kitu naona, usikubali kutoa taarifa yako online kuanzia sasa hivi mpaka siku ya maandamano. Usikubali kutoa taarifa yako. Kuna mbinu zinafanywa na vyombo vya usalama, kwa sababu mwamko wa watu ni wengi. Sasa hivi kinachofanyika ni kuwachukua mtu mmoja mmoja ambaye ana ushawishi kwenye jamii. Mtu yoyote anayepanda kuzungumza hapa mtaani kwake amefanya kazi kubwa ya kuwashawishi watu. Kuna mtu atakuja inbox kwako atakwambia anataka namba yako ya WhatsApp, usije ukampatia namba, na wasisitiza. Kingine, kuna watu wana divert attention yetu. Tumepanga tufanye maandamano tarehe 29, zimebaki siku 8. Kuna taarifa hata leo nimemsikiliza mkuu mmoja wa wilaya anaitwa Muhando sijui nani, anasema fanyeni maandamano hata leo au hata kesho. Hiyo ni mbinu ya kiusalama na kijasusi kuwafanya baadhi ya watu wenzetu ama watu wetu wajaribu kuwa na waende nje ya command ama nje ya mipango au ya mipango mikakati yetu. Kikubwa, maandamano yatafanyika tarehe 29 kama corrective action ama kitendo cha watu wote. Kwa nini lazima yafanyike tarehe 29? Tarehe 29 ni siku ya kupiga kura. Saa 1 asubuhi ndio kura zitaanza. Waandamanaji hatujui tutaanzia wapi tutaishia wapi, lakini ikitokea wote tumefika, tumepita kwenye vituo vya kupigia kura, hakutakuwa na idadi ya polisi wa kutosha wa kugawanywa kwenye vituo vyote. Hata wagawanywe kuanzia mkuu wa polisi au UVCCM hawatatosha. Na kwa sababu watu hawataki kupiga kura kwa sababu ya aina ya uchaguzi, wapinzani wakuu hawajapeleka mtu anaitwa nani huyu Salum Mwalimu, hata akiwa na watu wengi nchi nzima atapata kura laki au. Kwa hiyo vituoni kutakuwa na watu 40 30, hao ndio watu wa CCM ambao watapiga kura, wengine wote watapiga kura. Kwa hiyo na polisi kwa kituo ni polisi mmoja mpaka wanne au watano. Sasa polisi watano watawazuiaje watu 100? Utatoa magari mangapi? Hakutakuwa na mabomu ya machozi, hayatoshi kwa polisi mmoja mmoja, huwa yanaenda kwa field force ama wale askari wanaopelekwa uraiani. Kwa hiyo nawasisitiza mkakati wetu na tarehe yetu ya tarehe 29 ni tarehe ya kimkakati, na nawaambia CCM na watu wanaotumwa mitandaoni, hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Watapiga mabomu sisi, wapige na watu wao, wapige na wazee, wapige na wamama ambao wanawachagua. Sawa. Na pia nataka niwaambie watu wanaotaka kupiga kura au mnaotaka kupiga kura, ukishapiga kura thamani yako imeisha, utapigwa.
Haya, asubuhi jamani.
Sawa. Nataka niwasisitize,
Haya, marhaba.
ukishapiga kura thamani yako ama kazi yako inakuwa imeisha, utapigwa pamoja na sisi waandamanaji. Kona yako, ungana na sisi waandamanaji, andamana, utafanya utakachokifanya, lakini lengo letu tutafika tageti yetu. Tusipofanya uchaguzi mpaka saa 8 mchana, tunakuwa tumechukua muda uliopangwa kufanyika uchaguzi. Uchaguzi umefanywa ufanyike saa 1 hadi saa 12. Yakipotea masaa, maana yake hawezi wakafanya uchaguzi mpaka usiku, watapanga tarehe nyingine. Lengo letu itatimia, tutaenda kuangalia katiba, tutaenda kuangalia nini kingine cha kufuata. Sawa.
Kwa hiyo naomba msikatishwe tamaa na watu wanaotumwa, sio wanasema nchi itakuwa kama Kongo. Kama wataki iwe kama Kongo, watusikilize. Otherwise tumechagua njia nyingine ya kuirekebisha nchi yetu. Kwa hiyo hayo ndo mengi kutoka kwangu, na anaweza akaongea mtu mwingine.
Shukrani kaka Ise kwa mchango wako, umepiga vizuri. Shukrani sana. Aliyepanda anayetaka kuchangia Frida Nyata, Frida Nyata. Haya, usipande hapa kama una mchango.
Ngoja mimi nigongomelee nsumari, maana nina hasira hatari na nusu. Yaani natamani hata hiyo siku ifike kesho.
Na,
Wajua inakuwaje? Tunaanzia vituoni, tunaenda kuvuruga vituo vya kupigia kura vyote. Hamna pengine pa kuanza, ni kuvuruga vituo, tuone watapiga wapi hizo kura. Yaani siku hiyo ni kuchoma moto na kuvuruga vituo vyote. Tutadili nao, tutakula nao sahani moja. Yaani hiyo siku nitakufa mie mwanzo, kama nakuuliwa nife mimi mwanzo. Lazima wang'oke, tunasema hatuwataki, tumewachoka. Waende wahujumu wa taifa, tumewachoka. Majambazi, wizi wakubwa, wamegusa pabaya wa safari hii. Tunavuruga vituo vyote vya kupigia kura vyote, tunachoma moto, choma moto vituo vyote.
Asante, asante, asante Dafa. Mwingine tena na braza Mkenya hapo, ehe, kama unataka tena kuongezea chochote.
Mimi sina ya kusema tena, lakini naomba hata wewe uconnect na mimi ili tuweze kuongea kwa simu, kwa sababu mambo mingi huwezi weka hapa hapa kwa mtandao.
Ya, nitakucheki, nitakucheki. Ya, ni DM, ni DM, ni DM TikTok, nitumie message nitakucheki.
Yeah.
Mpanduzi.
Okay, asante.
Haya kaka, shukrani sana, asante kwa kutoa ABC mbili tatu the way nyinyi mnavyofanya na kutoa courage kwa WTZ.
Ah, karibu.
Mapinduzi, Mapinduzi 2025. Mapinduzi, Mapinduzi yana mchango. Mapinduzi.
Wengine wamekuja kusikiliza tu. Changieni jamani, changieni,
Ah, Sasa sasa hapa juu sasa hivi watu ndo wanamka hapa juu, ukipanda inatakiwa ni nondo. Hapa tunapandisha watu kwa ajili ya nondo. Ah, okay.
changieni.
Ah, okay, kabla watu hawajapanda.
Awamu hii wamegusa babaya, wamegusa babaya safari hii. Nasema kitendo cha kuua watu wametugusa pabaya. Tutakula nao sahani moja, hatukubali.
Ah, okay.
Naona mtandao umekubali sasa. Habarini za asubuhi majenzi.
Salama salama. Ehe, go ahead, go ahead, go ahead. Nimekuita hapo naona kimya.
Jamani, tarehe hapana, ulikuwa ni mtandao ulikuwa unanisumbua.
Oh, pole pole.
Kumekucha, tunamshukuru Mungu. Hongereni kwa mapambano, nimewasikiliza usiku kucha.
Lakini hapo jamani, sasa eh?
Jana sijapanda, nilikuwa kwa Boke. Jamani, jambo letu
Mute we maua maua uliyepanda mute. Si unaona mwenzako
Ukapanda hapo
we maua.
maua zima
mau, ukapanda hapo, sio maua,
mawe mawe maiki
eh?
Mute mic yako Mau.
Ah, like zangu hapo.
Mute mic yako.
Aliyekuja na fujo, mute, mute, mute,
Ni mute eh? Haya,
wembe uko pale pale, haturudi nyuma. Lengo ni kurudisha.
Jamani, moderator aliyoko hapa naomba useme kama uko hapo active.
mbona mic yangu sioni?
mute. Huyo anavuruga, mute anavuruga.
Ah, kashazima, kashazima. Mapambano lazima tunaendelea, tuliposhikia tushikilie hapo hapo. Nafikiri hata sasa hivi tuliposimamia wananchi na wenyewe wameona kwamba Watanzania wako serious, japo wanaamua kushupaza shingo, Lakini wanaona kabisa kwamba Watanzania walichokisimamia wamekiamini. Hatujali vitisho, vitisho kwenye haki yetu, hatutorudi nyuma. Bora wangekaa chini wakatusikiliza, lakini wanapoendelea kutupiga vitisho ndipo wanapoendelea kutukasirisha. Walipopashika kitendo cha kuwaua Watanzania wenzetu kwa sababu ya kukosoa, kusema ukweli. Taifa hili ili uweze kuishi kwa amani ni ule kuwa mnafiki, lakini ukisimamia katika misingi ya ukweli katika taifa letu la Tanzania, wewe sio raia, wewe mkimbizi, hustahili kuishi. Sasa tulipofikia Watanzania, tumechoka kuuawa kama mbuzi. Hata mbuzi mwenyewe hauawi kama Watanzania wanavyouawa. Vitoto vidogo, unamuua mtoto ambaye hana impact yoyote, hawezi hata haya, kama nyie hamtuogopi, iweje unaenda kumuua raia maskini? Si hamtuogopi? Si hatuna maana? Iweje raia ambaye hana hata panga kali hana la kuweza kukuathiri wewe, ambaye wewe uko madarakani, iweje ukamuue? Iweje ukamteke? Juzi raia wanne, watoto wa miaka 18, 20, umefyekelea mbali, hawana madhara kwako, hawana impact yoyote, hawana kitu chochote ambacho kinaweza kukuletea madhara. Kama mtuogopi, mnaua wa nini? Basi kaeni chini msikilize hoja zetu. Sisi tunachotaka katiba mpya, tume huru, ndicho tunachotaka. Rais apunguziwe madaraka. Sasa hivi nchi yetu ya Tanzania kiongozi anakuwa kama Mungu mtu, hatumikii. Sisi raia ndo tunamtumikia yeye, hatutumikii sisi. Kodi zetu tunalipa kwa ajili ya nini? Kodi tunalipa kwa ajili ziweze kutusaidia wagonjwa wapate dawa hospitali, huduma za kijamii ziwe sawa, wanafunzi wasome vizuri shule. Ndio maana ya kodi zetu. Kodi zetu hazipo kwa ajili ya kunufaisha kikundi cha watu wachache. Kodi zetu zipo kwa ajili ya kusaidia raia, raia maskini. Raia maskini wanakufa kwa kukosa huduma hospitali. Kwa nini tunakufa wakati Mungu katujalia rasilimali katika taifa letu? Tunakufa kwa sababu gani? Tunakufa kwa sababu ya kukosa dawa? Tunakufa kwa sababu ya kukosa huduma? Tumewakosea nini Watanzania? Kuwapa madaraka kwamba wote hatuwezi kuwa viongozi. Tumewateua nyie mkasimame pale kwa ajili ya kutusaidia sisi, mkasimamie rasilimali zetu ili ziweze kutusaidia sisi. Sasa kama mmeshindwa kusimamia rasilimali zetu na Watanzania leo wameona hamtoshi, tupisheni basi tuweke ambao wanaweza kusimamia rasilimali zetu za Tanzania ili tuweze kutibiwa sisi. Wewe nani, zima maiki Samira, umetumwa nini? Tumechoka sisi, tuna hasira, tushavurugwa. Umekuja hapa unalani, unafanya nini? Kama huwezi kuchangia, wewe huoni yanayoendelea Tanzania hii? Dawa hakuna, watu kila siku wanakufa. Sasa hivi hata wamama wajawazito hawapimwi, wapimwe HIV. Wanataka tuzae taifa lenye watu wenye ukimwi, ndio taifa liwepo, kizazi cha watu wenye virusi vya ukimwi. Jamani wa Tanzania, tuamke kudai haki zetu. Maandamano yapo katika, maandamano ni haki ya kikatiba kama wanavyosema uchaguzi ni haki ya kikatiba. Kila mtu anaelekea anakokutaka. Asiyetaka kutiki anataka kwenda barabarani aende, anayetaka kutiki aende. Lakini na sisi tunasimamia haki yetu ya kikatiba. Maandamano ni haki yetu ya kikatiba, hatuvunji sheria sisi, hatuvunji sheria. Wewe kama unaona uko sawa, na sisi tuko sawa vile vile. Sisi unakoelekea tujataka, tumetaka mlengo mwingine. Mtuache tudai haki zetu za kikatiba. Watu wana mahakamani hakuna haki, polisi hakuna haki, hospitali hakuna huduma, barabara mbovu, umeme shida. Sasa unataka tufanyeje sisi? Mnataka tufanyeje? Tuendelee kukaa kimya? Haiwezekani. Mmetusomesha ili tutoe ujinga, mmesomesha Watanzania ili watoe ujinga. Wanapokuja kuhoji, muwe wavumilivu, msipaniki, kwenu wavumilivu, rudini kwa hoja. Heche juzi amezuiliwa kwenda kuzika. Jamani, mnaopanda zimeni maiki,
Alex, hebu mtoe huyu.
mnapopanda hapa zima maiki.
Alex, mtoe Big Y huyu anachangia upumbavu pumbavu tu na mbagua Samia, sijui sababu Mzanzibari haoni watu wanapokufa. Hebu mtoe huyu chini kwenye nani
Mimi sio
Sisi
kwenye.
moderator, yani ni
hatubagui, sisi hatubagui.
Hamna Mtanzania anayembagua sijui kusema nini.
Ni watu wa kujiwekwa.
Sisi tunataka vitu tulipomweka madarakani asimamie vitu vyetu, sio kuuzauza na kuuaua. Unatoa bandari ambayo yani unampa mtu wa nje.
Mimi ni Mzanzibari, mimi ni Mzanzibari, lakini simpendi, namchukia, anaua watu, simpendi ang'oke hapo kwenye kiti. Mimi ni Mzanzibari, lakini simpendi, narudia, anaua watu.
Sasa
Namchukia kwa sababu anaua watu, watu wanatekwa, hatii neno, haongei, anajiita eti amiri jeshi mkuu, hafai, hatumtaki, hatumtaki, hafai.
Jamani, tuliposhikia ni hapo hapo. Maandamano ni haki, mjumuiko kwa watu kuongea jambo lao ni haki. Tusitishwe, tutapata vitu vingi sana vya kukatisha tamaa. Jamani, masikio weka pamba, macho fumba, songa mbele. Unachokiamini ndicho ukisimamie. Umeamini kwenye haki, simama kwenye haki. Kumwona binadamu mwenzio anauawa pasipo hatia kisa kakosoa, sio kweli. Kumwona binadamu. Jamani, naomba mzime mic.
Kwa nini hatii neno kwenye hili jambo eti? Kwa nini hatii neno kwenye mauaji? Kwa nini hatii neno ili hali eti yeye ni amiri jeshi, anajiita amiri jeshi?
Kundo mlivu, zima mic basi.
Kwa nini hatii neno? Watu wanatekwa, wananyanyaswa, wanauliwa.
Ndo tunashindwa na sisi kushangaa.
Kwa nini hatii neno? Mbona haongei chochote wananchi tukamuelewa?
Kashasema kifo ni kifo tu, kifo ni kifo.
Eti hatumtaki hapo ang'oke kivyo vyote, acha tufe, acha tufe, hatumuhitaji aende, hana faida yoyote, hana faida, aende. Hatumuhitaji, nasema aende, hatumtaki aende.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Haya, nani Big Y?
Waalaikum salam, waalaikum salam. Hana faida, aende. Kwa nini hatii neno? Wenzetu wanauliwa, ndugu zetu wanatekwa, wananyanyaswa, damu zinamwagika, tunaziona.
Katekwa balozi, katekwa balozi, katekwa balozi.
Ana faida gani? Eti ana faida gani?
Sembuse wewe Mtanzania wa kawaida itakuwaje?
Yes, ameenda leba au wale watoto yeye ameshingiziwa.
Balozi yuko wapi?
Yes, ameenda leba, haujui uchungu wa mwana. Ameshingiziwa wale watoto. Kwa nini hatii neno? Ametugusa babaya kumwaga damu za watu, engeiba, engeuza, engenyang'anya, engezulumu, kitendo cha kuua watu. Hapo imetugusa pabaya, ametugusa pabaya. Hatuwezi kurudi nyuma, hatukubali. Tutachoma kila kitu, tutachoma, tutavunja, tutabomoa, tutavunja, tutabomoa.
Watakavyokuja ndivyo watakavyopokelewa. Watakavyokuja, wakija, sisi tunataka maandamano ya amani. Sasa watakavyokuja ndivyo watakavyopokelewa. Wakitupokea vizuri, tenda nao.
Hamna kiamani, hatuwezi kupata haki kwenye amani, hatupati haki kiamani. Amani hamna amani, tutavunja, tutabomoa.
Sisi tunasema tunataka maandamano ya amani, tudai haki zetu. Watakavyokuja ndivyo tutakavyowapokea.
Nasema hivi, wao si washajipanga, washajipanga kwenda kutua, kutuumiza, lakini wakiona moto sehemu mbili tu unawaka, hawawezi kufanya kitu, Watachanganyikiwa. Tutachoma vituo vyote, tutavunja mahakama, kila kitu tutabomoa, tutachoma.
Mimi nataka niulize kitu hapo, nataka niulize kitu.
Jamani, jamani, hold on, hold on. Ambaye wewe uko unatetea Samia, hii sio live yako. Hatutaki sisi hapa hatuko kumdefend mtu. Sisi tuko kwenye agenda yetu ni kutafuta chaka la kwenda.
Mimi nipo kwenye hayo hayo maandamano. Mimi nataka nijue hao wanaongea watatoka kweli au wanasema tu live kuonekana.
Sasa wewe unatuuliza wewe huko kwenye maandamano, mute kwanza. Dada nani, dada Mapinduzi, endelea. Usituulize sisi tutatoka hapo chini, nyinyi ndio mko wawili na huyo mwingine hapo chini.
Wewe sisi ndo tunajua kama nitatoka au sitatoka. Mimi ndo nayejua mpaka napanda hapa, ujue naumia kiasi gani.
Wewe unamuulizaje mtu?
We kama una hoja piga nondo, kama huna toka.
Sasa
Huna hoja toka, maana hujui hata unataka nini katika taifa lako.
mimi nataka yeah, mimi nataka mimi mimi
Unajua unataka nini katika taifa lako? Unajua unataka nini?
mimi nataka nitoke, nataka
Watoto wa
Ngoja ngoja
nitoke,
maskini kila siku ndo wanalawitiwa huko,
kwanza, watu subiri,
lakini nijue
ndo wanabakwa kila
watu kama hao,
mnatokea wapi.
siku. Usikii mtoto wa tajiri
watu kama hao ndo wale
Nataka nijue
kabakwa.
ambao, subiri,
mnatokea wapi.
Kaa basi usikilize nondo, usikilize maswali.
watu kama hao ndo wale ambao kwamba wanarejesha wenzao nyuma, ndo wale waoga hao wanaonunuliwa, wanaohongwa,
Kaa usikilize ili upate hamasa, ujue taifa lako liko wapi.
Ah, nataka tujue mnatokea
Huyu hajui taifa
hawana
wapi,
lake linaelekea
uchungu.
tupate.
wapi.
Love,
Tumetokea wapi? Inahusu nini hiyo? Eti inahusu nini?
one love.
Shusha huyo bana,
Unataka nini?
Love hajaamka tu
Tupeni
Unakuja kututeka?
mpaka sasa hivi.
basi grupu tufatane wote. Sasa tutakaje mjadala?
shusha huyo bisho, hana kitu huyo, mshushe,
Subiri, subiri brother, Big A, hapa sio sehemu ya kupiga sporojo hapa.
Hey,
Sisi tuko kwenye movement za maandamano.
mshushe bana huyo,
Kuna mtu alikuwa na moderator hawapo.
tunataka
Hao ndo wale wanaorudisha
Tafute hapa, hamna anayetafuta
tujiunge wengine,
wenzao nyuma.
bwana hapa wala anayetafuta demu hapa.
shusha huyo.
Kama uelewi
Wanarejesha wenzao nyuma, hawana hawana uchungu,
One love. Natafuta moderator. Jamani, moderator aliyoko chini hapo, naombeni kuna watu hapa mnatakiwa
Nataka tujiunge
Shusha huyo bana,
hawana uchungu na nchi yao,
mwaondoe.
maana wote, lakini tujue mnatokea wapi, kutoka moja
hawana uchungu na taifa,
Hosti bado amelala ndo anaamka.
moja hatuwezi.
hawana uchungu na damu zinazomwagika, eh?
shusha huyo bisho bana, anatupigia kelele bana.
Nyinyi wote hapa ongeaji tu, mna mpango wote, mnasema tu mtoke, hamna la kuongea,
Usituvuruge. Tusitoke kwa sababu gani?
Ongea basi, we ongea, we kama
Tunatoka.
Wewe
Wewe
hamuna la
unaloongea basi.
mshahu umetumwa nini?
wewe Big Y, wewe Big Y, hebu potea
kutokea wapi?
Kwani hawa
bana.
Umetumwa?
mamodereta wako wapi leo?
Wewe Big Y potea.
Yaani tumesumbuliwa na watu zaidi ya wawili hapa.
Nashuka mwenyewe.
Wewe
Shuka hapo we shoga mmoja, hebu shuka hapo.
Haba si shuka, hatukutaki, nenda.
wewe Big Y, hebu potea. Hebu
Ah, nenda. Ametumwa huyu, huyu ametumwa.
Hamna mpango wote, mnaongea uongo tu,
Basi shuka.
Uongo gani?
Sasa hapa wewe unakaaje kwenye watu wanaongea uongo?
Wanaouawa basi si kama ongo, wewe umefata nini? Umefata nini?
mnambagua kwa sababu mnambagua mama kwa sababu ni
Hawa ndo wale wanaonunuliwa, wanaotumwa.
Hatumbagui sisi, tunachotaka ni
Mzanzibari.
Hamna moderator jamani, moderator wako wapi?
haki. Mpumbavu wewe,
Ngoja nimtafutie. Yaani hawa moderator.
Hamna Mzanzibari hapo.
Mzanzibari wenyewe, kwa mimi mwenyewe Mzanzibari lakini simpendi, namchukia.
Wewe fawa wanasema Mzanzibari, wewe una Mzanzibari mmoja.
Mimi Mzanzibari lakini
tako na wewe
Hamna, hamuna,
simpendi.
shoga wewe,
hamtaki amani tu ya nchi.
tunabagua,
Fanyeni
we shoga.
tunabagua
Nani
kazi, acheni ushoga,
nini?
asiyetaka amani? Nani asiyetaka amani?
Wewe ni mambo ya kuendelea
Tuna familia, tuna
fanyeni kazi
tu. Yaani mtu hospitali
watoto vile vile.
kwa bidii, acheni ushoga, fanyeni kazi,
unaenda unajibiwa kama kuku tu yani.
Wewe una kazi gani?
We Big Y toka boya malaya.
Uone hayo mambo yaoni wewe. Hizi
Huyu mbwa
acheni ushoga,
kodi kodi za ajabu
hamumshushi huyu.
kuongea mambo ya maana.
ajabu hizi ambazo hazieleweki kama zinatokea wapi
Eti
Jumatatu hii fanyeni kazi, hamna majukumu nyinyi.
hizi.
huyu shoga mshushe huyu mbwa huyu kumama make mshushe.
Moderator hawapo, moderator wote sijui
Fucking
Wapi
Sioni wewe.
wameenda wapi.
nashuka
moderator?
Babu ondoka bana.
mwenyewe.
Kama umetumwa hapa bana, mchezo ya kuchunguza watu, nyewe chunguzeni tu, ila tushafika mwisho.
Ondoka pumbavu.
Naenda
Tushachoka,
Yaani hapa tumesumbuliwa, sio huyo tu, yuko mwingine huko chini
ukafirwe huko saizi.
imesha yani enough is enough.
naye mmoja huyo sijui anamuita manini.
Hebu kuwa na aibu, ondoka bana.
Haya, endelea mwaya dada Mapinduzi.
Ndo wale wanaotumwa hao.
Dada Mapinduzi ongea.
Hana adabu, mshenzi wa nizamu. Mshenzi alikuwa haumizwi na taifa lake, mbwa huyo.
Huyu nafikiri haishi Tanzania. Angekuwa anaishi Tanzania angeona. Haishi Tanzania.
Wametumwa hao Zanzibari, Zanzibari wenyewe kwa Wazanzibari
Kila sehemu. Sisi rasilimali
Hello, hello, hello.
sisi hatuna roho mbaya hivyo,
tulizonazo Tanzania hii sasa hivi
Hello guys.
hatuna roho mbaya hizo.
ingekuwa hatulalamiki kuhusu eh.
Hello guys. Habari zenu?
Diamili ongea, ongea, nadhani nani amemaliza. Ongea alafu atakuja Don Boy.
Nilikuwa sijamaliza, nimekatishwa katishwa mpaka
Tupeane nafasi. Ah, okay. Okay. Diani subiri kidogo. Dada Mapinduzi maliza.
mwache aendelee, mwache aendelee, mwache aendelee.
Haya, endelea endelea brother.